Naam, msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya pili. Tuendelee kufahamu sasa, je, huyu mwanaume atamjibu nini mke wake baada ya mke wake kumuuliza ya kwamba Abdulaziz, Othman pamoja na Kenny ni nani zako? Karibu sana, langu jina ni Lucas Lumbasi. Sasa Eliza ama Zakia anaendelea kutuambia kwamba nilimuuliza swali hilo kwa sauti ya chini, nikamwona akibadilika, akanyamaza kwa sekunde kadhaa, huku sasa akionekana kutafakari jambo fulani. Ni washikaji zangu tu, kwani vipi? Umeona nini kwani? Hapana, nimekuuliza tu. Kwani kuna ubaya wote mimi kuwafahamu washikaji zako? Hakuna. Basi sawa. Nilimjibu sasa nikimtazama, nikimuona akiendelea kuweweseka tu. Kwa jinsi alivyokuwa akionekana muda huo, alionekana kama ni mtu ambaye alikuwa akinyemelewa na vijidudu vya uenda, yani kama sijui uenda wazimu vile. Mimi nitabasamu. Kuna kitu gani unachojaribu kunificha? Nilimuuliza sasa nikimtazama bado. Na yeye alionekana kuweweseka. Hakuna kitu mke wangu. Una hakika? Ya. Kweli hakuna kitu. Na kwa nini nikufiche? Mume wangu, naomba usikize kitu kwa makini. Kitu usichokijua siku zote katika maisha, uongo unapojitenga humwache mwanadamu na vitu vitatu ambavyo ni aibu, huzuni na maumivu. Kunificha mwisho siku kusije kukuletea kitu kimoja kati ya hivyo vitatu ambavyo nimekutajia. Wewe unamaanisha nini kuniambia hivyo? Namaanisha kwamba kuwa makini na washikaji zako. Kivipi sasa? Mbona sikuelewi? Yaani nini kimesibu? Usijali. Ipo siku tu utajua nini ninachokimaanisha. Nilimjibu kisha nikamwambia tulale, kwani swali nililotaka kumuuliza tayari nilishapata jibu lake kwamba ni washikaji zake. Nilifahamu fika kuwa muda huo nilimpa wakati mgumu sana. Japokuwa siwezi kumsemea, lakini niliamini muda huo alikuwa akijiuliza kama niliweza kufahamu uchafu aliokuwa akiufanya, ushoga ama la, na kama nilifahamu, je, niliwezaje kufahamu? Hilo ndilo swali ambalo niliamini lilimuumiza kichwa, na kwa muda huo alishindwa kupata usingizi tena. Najua utajiuliza msikilizaji, kwa nini sikumuonyesha zile message ambazo nilizi screenshot? Huenda hata mwenyewe unategemea hilo kwamba baada ya kukataa kama alivyosema hivyo ni washikaji, kitu ambacho ningefanya ningemuonyesha zile screenshot ili kumuonyeshia kwamba nilifahamu kila kitu kuhusu wanaume hao ambao aliniambia ni washikaji zake. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi sikutaka kufanya hivyo kwa kukurupuka. Kwa nini? Niliamini hata kama ningemuonyesha message hizo, siangekana. Unadhani mtu anayefanya hivi yeye atakwambia nini? Anakuwa ameshajipanga, kama likitokea la kutokea, anajua namna ya kujitetea. Wewe unamuuliza kitu bila ushahidi wa kujitosheleza. Kwa hiyo nilijua tu kwa sababu wanaume wengi wameumbwa na hulka ya kukataa ama kukana, niliona hapa nitajisumbua tu. Kwa hiyo maisha yaliendelea. Nikajikuta nimeazoea maisha niliyokuwa nikiishi na mume wangu. Siku moja rafiki yangu Rachel alinishauri kwamba kama mume wangu bado nilikuwa simuelewi kama mwanaume ama la, basi nilichotakiwa kukifanya ni kuchuma mali zake na kuhakikisha naandaa mazingira mazuri ya maisha ambayo nitaishi baada ya kuachana naye. Kwamba nisije nikaachana na mwanaume wangu eti nimeshajua kwamba yeye ni shoga, basi na mimi niondoke tu we. Nichume pesa za kutosha ili nikiliamsha dude nimeliamsha. Nikaona huu ushauri watu yo yo yo, nilikubaliana na ushauri wake. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi nilishindwa kuufanyia kazi. Yote ni kutokana na huruma niliyokuwa nayo. Unajua wakati mwingine nilipokumbuka jinsi mwanaume huyo alivyonisaidia katika maisha yangu, nilijikuta nikiwa mzito sana kufanya maamuzi magumu. Baada ya kupita siku kadhaa, siku moja bwana, wakati nilipokuwa nikirudi nyumbani kutoka kazini, nilifuatwa na jirani yangu mmoja hivi ambaye katika kipindi hicho nilizoana naye sana. Alikuwa ni mwanamke na yeye alikuwa anajulikana kwa jina la Pendo. Kwa hiyo, kwa jinsi alivyokuwa akionekana, uso wake ulionyesha kwamba alikuwa na kitu ambacho alitaka kuniambia. Hivyo nikamkaribisha ndani. Muda huo mume wangu alikuwa bado hajarudi. Akaniambia kwamba nilipanga nikuficha, lakini sioni sababu ya kukuficha. Alafu ukiangalia wewe ni mwanamke mwenzangu, kama leo amekukuta sijui kuhusu kesho yangu, labda anaweza kunikuta na mimi.
Pendo aliniambia maneno ambayo yalinishtua mno. Mimi sikujua ni kitu gani alichokidhamiria kuniambia. Nikamuuliza Pendo kwamba Pendo, unataka kuniambia nini? Pendo akasema habari zilizoenea hapa mtaani. Hey. Kila mtu anajua kwamba umeolewa na mwanaume shoga. Nikamuuliza Pendo kwamba nimeolewa na mwanaume shoga? Pendo akasema ndio. Nikamwambia kwa nini yani kwa nini habari wewe yani kwanza hizo habari wewe umezitolea wapi? Pendo akasema mtaani kila mtu anakuongelea wewe vibaya kwamba umeolewa na mwanaume shoga. Pendo aliponijibu hivyo moyo wangu kalipuka pa. Japokuwa maneno alioniambia Pendo kwa wakati huo yalinishtua na kunifanya nianze kujiuliza maswali kichwani mwangu kwamba ni nani ambaye alizisambaza habari hizo, lakini mimi sikutaka kumuonyesha hali yoyote ile kama nilifahamu kuhusu tabia ya mume wangu. Nikasema ese, mbona hizi ni habari ngeni Pendo? Yaani wewe ndio mtu wa kwanza unajua unaniambia hizi habari. Pendo akasema ndio hivyo, ndio hali halisi iliyoko huko mtaani, nimeona tu nije nikwambie kwa sababu mimi binafsi sipendi jinsi watu wanavyokuongelea vibaya, alafu wewe ni kama dadangu. Nikamwambia Pendo kwamba kwa nini lakini wananiongelea vibaya? Mimi nimewakosea nini? Ama mume wangu labda ndo amewakosea nini? Pendo akasema Eliza, mimi sijui, lakini dada, unajua siku zote kumbuka kuwa lisemwalo lipo na kama lipo basi ehe linakuja. Mimi hapa cha kushauri tu, wewe jaribu kulichunguza ili kwa mmeo. Nikamuuliza Pendo kwamba yani lipi hilo? Pendo akasema sikuhusu ushoga. Wewe usiamini kama watu wote wanaweza kukaa tu chini wakazusha kitu bila sababu. Jiulize kwa nini wasimzushie mume wa mtu mwingine mpaka wamzushie mume wako. Ana nini yani? Hapa huoni kama ni kuna kitu? Pendo aliniuliza. Msikilizaji, swali hilo lilikwenda moja kwa moja na kugonga kwenye kuta za ubongo wangu. Ingawa yote hayo alionieleza yalikuwa ya ukweli ndani yake, lakini bado nilijifanya kama kutokuamini kitu. Nilifanya hivyo sasa ukweli nikiwa nao moyoni mwangu. Mimi sikutaka kubali uchafu wa mume wangu mbele ya jirani kama huyo ambaye sikujua baada ya hapo angekwenda kunizungumzia vipi huko nje. Nilimjibu tu kwamba siamini kama mume wangu anaweza kufanya uchafu kama huo. Pendo akasema sawa dada, ila mimi tu ni mjumbe tu. Siku zote mjumbe hauawi. Nimekuletea habari ili ujue sasa huko nje watu wanakufanyaje, wanakuonaje. Kwa hiyo usione kwamba watu wanakusalimia tu habari, huko akitabasamu. Ukahisi sijui wanakupenda nini, hamna. Ukiwageuzia tu kisogo, jua anakusema vibaya. Pendo alisema hivyo. Aliniambia kisha hakutaka hata kuendelea kukaa muda mrefu, akaamua kuniaga na kuondoka zake. Sasa muda wangu niliweza kutumia katika kuendelea kutibu maumivu ya moyo wangu. Unajua moyo wangu ulizidi kuniuma vibaya mno, hasa baada ya kujua kuwa hata majirani zangu katika kipindi hicho tayari walishafahamu tabia mume wangu. Kikweli hilo liliniumiza sana moyoni mwangu. Na tena nakiri msikilizaji, mimi sikuwahi kupata maumivu makali kama niliyopata siku hiyo. Ile siri ambayo unaitunza ya mume wako inajulikana nje. Majirani wanaijua, mitaa inajua. Unaendaje hata kununua nyanya gengeni? Unaendaje? Unatokaje? Na unaamini vipi kama kila anayekusalimia anakusalimia kwa upendo ama naye ni mnafiki tu? Kwa nini mume wangu ananidhalilisha kiasi hiki? Na kwa nini napitia kipindi kigumu kama hiki katika ndoa yangu? Hivi yani nimemkosea nini mimi Mungu? Mbona wakati ambao wenzangu walioolewa wakizifurahia ndoa zao, mimi kwangu ni wakati wa maumivu na kilio. Kwa nini mimi? Najiuliza maswali mengi sana. Kila swali ambalo nilikuwa najiuliza kwa wakati huo lilikosa majibu. Na hivyo nilibaki na maumivu moyoni mwangu, ambapo ni machozi pekee yaliyoweza kudhihirisha hali niliyokuwa nayo muda huo. Sasa kutokana na hali niliyokuwa nayo, niliona ndoa yangu ikiwa ni kama imeingia doa kubwa sana. Hata pale ambapo mume wangu alirudi nyumbani, mimi sikutaka hata kuendelea kuishi naye. Japokuwa nilimwambia ukweli kuhusu tabia yake ya ushoga kwamba nilifahamu na sikupendezwa nayo hata kidogo, kwa sababu ilifikia wakati mpaka ni akawa sasa ananidhalilisha, lakini alikataa. Hakutaka kubaliana na jambo hilo kabisa. Kitendo cha kukataa kwake ndicho kilichosababisha mapenzi yangu kwake kuzidi kupukutika moyoni mwangu. Na ni hapa ambapo nikaamua kufungasha nguo zangu na kuamua kuondoka zangu. Ndoa ilionekana kunishinda. Nilipotaka kufanya hivyo nikashangaa mume wangu akinizuia nisiondoke, akaniambia kwamba hapana Liza, usiondoke. Nikamwambia Joshua, naomba uniache. Nimekwambia naomba uniache niondoke zangu. Nimwambia huku machozi yakianza kunidondoka. Mume wangu aliendelea kuning'ang'ania, hakutaka kabisa kuniachia niondoke muda huo. Alizidi kunibembeleza huku akinisihi nisichukue uamuzi kama huo. Mke wangu, please, naomba basi usiondoke.
Nakuomba basi hata mara hii naomba unisikilize. Joshua, mimi nimeshachoka. Naomba tu niache nende, yani naomba tu niache nende zangu nyumbani nikapumzike. Naomba uniache. Sasa tuondokaje uniache peke yangu? Wewe. Nimechoshwa na mambo yako Joshua. Hivyo ni mwanaume aina gani? Yaani kwa nini tu kila mtu anakuzungumzia vibaya mtaani Joshua kweli? Kila mtu anazungumzia vibaya kivipi? Mbona unanichanganya? Joshua, tabia yako inanidhalilisha Joshua. Yaani unanivua nguo mbele za watu. Mke wangu. Joshua aliniita. Mimi sikuitika. Nilichokifanya nikaondoka kuelekea sebuleni, na baada ya sekunde kadhaa kupita mume wangu naye akanifuata akasema kwamba nisikize Eliza, mimi siwezi kufanya uchafu kama huo, unanisingizia. Joshua, yani kabisa unasema kwamba wanakusingizia? Ya, mimi unanisingizia mimi kweli hivi unavyonitazama kweli mimi naweza kujihusisha nao mambo kweli? Joshua, unanifanya mimi ni mtoto mdogo. Kweli mke wangu. Niamini mimi siwezi kukudanganya. Okay, niambie kwanza ukweli ndio nitakuelewa. Sasa ukweli kuhusu nini? Wewe ni shoga? Hapana, unakataa. Sasa huo ndio ukweli wangu, mimi sio shoga bwana. Msikilizaji, sikutaka kuendelea kuzungumza. Nilichokifanya nikachukua simu yangu na kuanza kumuonyesha zile message zake ambazo ni za screenshot. Alipoziona alishtuka sana. Naweza kusema hakutegemea kama niliweza kuona na kuhifadhi message kama hizo kwa wakati wote huo. Kataa. Sio shoga, kataa. Hizi hapa message kwamba sio wewe uliokuwa ukichati. Kataa, kataa, sio wewe. Kataa. Nilimwambia akabakia kimya, hakujibu chochote. Hapo mimi napata maumivu sana. Mungu nijibu. Niambie hizi message kwamba sio wewe uliokuwa ukichati. Kataa. Niambie mume wangu. Mke wangu. Nakusikiliza. Kataa, sio wewe. Kataa, sio wewe. Nilimwambia kisha nikamuona akinywea. Alikuwa amepoa. Yaani kwa jinsi alivyokuwa akionekana muda huo, naweza nikasema kwamba alikuwa ni kama mtu aliyemwagiwa maji ya baridi. Mke wangu, hivi unajua kwamba nakusikiliza? Endelea kuongea. Nakusikiliza. Mi naomba unisamehe sana. Sasa nikusamehe nini? Kwani umenikosea? Yeah. Umenikosea nini? Kuna dhambi kubwa nimeifanya katika maisha yangu. Dhambi hii ndio iliyonigharimu mpaka kwako imegeuka kuwa kosa. Na sidhani kama utaweza kunielewa. Okay, ni dhambi gani hiyo? Mke wangu, kwanza naomba nitangulize samahani kwa mara nyingine tena. Aliniambia hivyo kisha akanyamaza kwa muda wa sekunde kadhaa. Alipomaliza ndipo hapo sasa akaanza kuniambia ukweli kuhusu dhambi hiyo kubwa aliyoifanya katika maisha yake. Alianza kuniambia ukweli kwamba yeye alikuwa ni shoga na alianza kufanya michezo hiyo muda mrefu sana kipindi kabla hata hajafikiria kuingia katika ndoa na mimi. Katika kipindi chote cha ukuaji wake mpaka kufikia balehe, hakuwahi kutamani kuwa na uhusiano wa kimapenzi na msichana yoyote yule kama ilivyokuwa kawaida kwa wavulana wengi, isipokuwa kwake ilikuwa ni tofauti. Joshua anaendelea kuniambia kwamba alianza kujikuta akitamani kuwa na uhusiano wa kimapenzi na wavulana wenzake, jambo ambalo lilimshangaza hata yeye mwenyewe. Japokuwa hakupenda kuwa shoga, lakini kutokana na hisia kali alizokuwa nazo dhidi ya wavulana wenzake, ndipo hapo sasa ambapo alijikuta akianza kufanya michezo hiyo tangu shuleni. Na hata sekondari alipokuwa akisoma shule ya wavulana tupo, ambapo walikuwa sasa wakiishi bwenini. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa kufanya michezo hiyo na wavulana wenzake ambao walikuwa wakimuingilia kinyume na maumbile. Joshua anaendelea kuniambia kwamba kwake lilikuwa ni kama starehe tu, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele ndivyo ambavyo alizidi kuzoea na mwisho wa siku akajikuta akiwa mzoefu. Joshua anasema ya kwamba baada ya kupita kipindi fulani, alipomaliza kidato cha sita na kufanikiwa kuingia chuo kikuu, ndipo hapo ambapo alianza kujiuza kwa wanaume tofauti tofauti kama ilivyokuwa kwa wanaume, yani kama ilivyokuwa kwa wanawake wanaojiuza barabarani. Aliendelea kuniambia kwamba alikuwa akijiuza kwa wanaume wenye asili ya Kiarabu na wazungu ambao walikuwa wakimlipa kiasi kikubwa sana cha fedha. Sasa kutokana na tamaa alizokuwa nazo, baada ya kuona biashara hiyo sasa inamuingizia kiasi kikubwa sana cha pesa, hakuiacha. Aliendelea kuifanya mpaka pale ambapo alifanikiwa kumaliza elimu ya chuo na kuamua kuishi maisha yake ya kitajiri, huku siri ya utajiri huo aliokuwa nao ukiwa ni ushoga. Kiukweli kila alipokuwa akinielezea hayo, mimi nilihisi yani kama mwili wangu ukinisisimka kwa hofu. Sikutaka kuamini kila alichokuwa akinielezea muda huo. Kwa hiyo Mimi niliamua tu kukuoa kwa sababu sikutaka watu wafahamu tabia yangu. Japokuwa kuna baadhi ya watu walianza kunihisi kwamba mimi ni shoga, lakini kitu nilichoamua kukifanya ni kutafuta mwanamke tu haraka sana na kumuoa ili nifiche siri iliyokuwa nyuma pazia. Eliza, huo ndio ukweli kuhusu dhambi yangu, na niliamua tu kukuoa kwa sababu hiyo. Kwa nini ulinidanganya Joshua? Sikuwa na njia nyingine ya kufanya Eliza. Ila kikweli naweza kusema katika maisha yangu mimi sijawahi kumpenda mwanamke yote yule. Lakini nashangaa kwako imekuwa tofauti. Unajua, kwa mara ya kwanza nilipoishi na wewe nimejikuta nikikupenda, na hata mambo yote niliyokufanyia katika maisha yako nimekufanyia kwa sababu ya mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo kwako. Joshua aliponiambia hivyo nikahisi moyo wangu ni kama umekufa ganzi. Ingawa maneno aliyoniambia ilikuwa ni kweli mtupu, lakini sikutaka kuamini kabisa. Iliwezekanaje shoga akanipenda? How come? Yaani kwanza hapa mimi nilihisi labda nipo ndotoni tu. Na muda wowote ningeweza kuamka na kujikuta nipo kitandani, lakini haikuwa hivyo. Nilishindwa kujua ni nini ambacho nilitakiwa kumwambia kwa wakati huo. Nikabaki kimya huku machozi yakiendelea kunidondoka. Ni hapa ambapo sasa mume wangu akaanza kuniomba msamaha kwa mara nyingine huku machozi yakimdondoka. Mke wangu, mimi nachoweza kusema naomba unisamehe. Binafsi sipendi hii hali niliyokuwa nayo. Naichukia sana. Ila kuna msaada na uhitaji kutoka kwako. Msaada gani? Kwanza naomba hii siri unitunzie. Sitaki mtu mwingine aweze kujua zaidi yako. Joshua, itawezekana vipi na wakati watu wameshaanza kuongelea, yani huko nje wanakuongelea vibaya? Itawezekana tu. Hapa unachotakiwa kukifanya ni kuaminisha watu kwamba mimi sio shoga. Okay, sawa, nitafanya hivyo. Then kuna kitu kingine nahitaji unisaidie. Kitu gani hicho? Kama nilivyokuambia, sipendi hii hali niliyokuwa nayo. Kama kuna mahali unahisi naweza kwenda kutibiwa nikapona, tafadhali naomba unipeleke ili nirudi katika hali ya kawaida. Mke wangu, mimi nimechoka kuishi maisha ya kutamani wanaume wenzangu, na kuomba unisaidie kwa hilo. Msikilizaji, japokuwa tayari nilikuwa nimeshaujua ukweli kwa wakati huo, lakini kile alichonielezea mume wangu kinifanya nibaki dilema. Yaani nilishindwa lipi la kuamua. Kikweli maneno aliyoniambia mume wangu yalikuwa ni mazito sana. Yaliumiza moyo wangu kwa kiasi kikubwa mno. Kila nilipokuwa nikimwangalia alionyesha nia ya kuhitaji msaada wa hali na mali, lakini katika kipindi hicho sikujua ni kwa jinsi gani ambavyo nilitakiwa kumsaidia mpaka aondoke, yani aondoke kwenye tabia ya ushoga aliyokuwa nayo. Machozi ya uchungu hayakuacha kunidondoka, na ni hapa ambapo nilijikuta nikimwonea huruma na kugaili kuondoka kama nilivyopanga siku hiyo. Sawa, nimekuelewa. Mimi sitomwambia yoyote na kuahidi nitaificha siri hii. Nilimwambia kwa sasa nikimwahidi hivyo. Mume wangu alinishukuru sana baada ya kumwambia hivyo. Kutokana na imani kubwa aliyokuwa nayo kwangu, ilibidi sasa anikumbatie huku akiamini siri hiyo ingebakia kuwa ni ya kwetu sote, yani wawili tu. Msikilizaji, ukumbuke katika kipindi hicho tayari rafiki yangu Recho nilimwambia kila kitu kilichokuwa kiendelea kwa mume wangu, mpaka akafikia hatua ya kunishauri nichume mali zake na kisha nifanyeje, niachane naye. Mimi sikutaka kumwambia lolote kama labda niliendelea kuishi na mume wangu ama la, ingawa nilikwisha fahamu tabia yake. Huo ulikuwa ni uamuzi mgumu sana ambao niliamua tu kuchukua bila kuomba ushauri kwa mtu yote. Nadhani kutokana na huruma niliyokuwa nayo ndio iliyosababisha mpaka nikakubali kuishi na mume wangu huku akiwa katika hali hiyo. Kwa siri niliendelea kuishi na mume wangu huku sasa nikianza kutafuta tiba itakayomsaidia ili aondokane na hali hiyo, kwa sababu lingekuwa ni jambo la aibu sana endapo kama kuna siku watu wangefahamu mume wangu ni shoga, na tena nilikubali kuishi naye hivyo hivyo. Kuna usemi usemao kuwa kamwe huwezi kukikimbia kivuli chako, kwani kitakufuata mpaka siku ya kifo chako. Msikilizaji, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ni kwa upande wangu. Nilishindwa kumkimbia mume wangu kwa sababu alinisaidia sana mimi pamoja na wazazi wangu. Maisha yaliendelea huku sasa nikijitahidi sana kumtunzia mume wangu siri hiyo. Siku moja majira ya asubuhi bwana, tulipokuwa tukipata kifungua kinywa, nilimwambia twende hospitalini tukapime ili tujue kama kulikuwa kuna uwezekano wa kupona tatizo alilokuwa nalo.
Nilipomwambia hivyo mume wangu alionyesha kukubaliana na wazo langu. Na kweli siku hiyo hiyo tukaenda katika hospitali ya Mawenzi, ambapo huko ndipo nilipokutana na Dr. Baraka. Baada ya daktari huyo kumfanyia vipimo mume wangu, hatimaye alituita ofisini kwake ili aweze kutupa majibu, kwa sababu tulikubaliana kwamba majibu hayo tungeachukua tukiwa pamoja. Daktari akasema ya kwamba, Bwana Joshua, upo tayari nitoe majibu mbele ya mkeo? Mume wangu akajibu ndio, nipo tayari. Dokta akasema sawa. Dokta akasema ya kwamba hongera kwa moyo wa ujasiri uliouonyesha, ni wanawake wachache sana wenye moyo wako. Dokta alisema hivyo ni kama akinipongeza. Nikasema nashukuru dokta, kwa hiyo vipi majibu anasemaje? Dokta akasema ya kwamba kwanza kabla sijatoa haya majibu, nataka kufahamu, je, kuna mahali popote mliwahi kwenda kwa ajili ya matibabu ya tatizo hili? Sisi tukajibu hapana. Sasa dokta akauliza kwamba mnajua kwa nini muulize hivyo? Tukajibu hapana. Dokta akanitazama mimi akaniambia kwamba mumeo ana homoni za kike. Jibu la dokta huyo lilinishtua sana msikilizaji. Ilibidi sasa niulize kuhusu tatizo hilo kwamba lilisababishwa na nini? Yaani mtu kuwa na homoni za kike ilikuwaje? Ndipo hapo ambapo daktari huyo akaanza kunielezea, nami nikawa makini kumsikiliza. Dokta alisema ya kwamba kwa kawaida kila binadamu anazaliwa akiwa na homoni za kike na za kiume, japokuwa kuna tofauti kubwa sana ya kimaumbile kujitokeza. Ile tatizo la mwanaume kuwa na homoni za kike inatokea pale ambapo homoni za kike zinapozidi mwilini na hivyo kusababisha madhara makubwa. Na madhara yenyewe ni kama ushoga. Dokta alinijibu hivyo, kisha akaendelea kunifafanulia jinsi ushoga ulivyo na matibabu yake yanavyokuwa. Dokta akasema ya kwamba kitaalam, kama mwanaume atakuwa hana homoni za kike na akawa amejiingiza kwenye ushoga kwa kupenda kwake, hii inaweza kusababishwa na mazingira aliyokulia. Unaweza kukuta tangu alipokuwa mdogo amekuwa akiishi na wanawake, jambo ambalo baadaye anajikuta akijiingiza kwenye ushoga. Lakini ukiachana na sababu za kimazingira, pia tatizo la kuwa na homoni nyingi za kike mwilini linachangia kwa 100% kujiingiza kwenye ushoga. Na kwa upande wa mwanaume wako, au labda naweza nikasema kwamba kwa upande wa mwanaume kuwa na upungufu wa vichocheo vya homoni unahusiana kwa kiasi kikubwa na upungufu wa homoni ya testosterone. Na vile vile kwa mwanamke tatizo hili hujitokeza zaidi pale ambapo homoni ya yani homoni yake ile ama homoni ya progesterone inapopungua mwilini. Daktari alivyosema hivyo nilitulia tu. Daktari akasema kwamba najua utaniuliza kuhusu matibabu yake yanakuwaje. Naomba nikujibu kama ifuatavyo. Kwa mtu ambaye amejiingiza kwenye ushoga, na hapo ni kutokana na mazingira aliyokulia, huyu anaweza akatibiwa na akapona kabisa. Huyu anapona kabisa. Lakini kwa mtu ambaye amezaliwa by nature kuwa na homoni za kike, hii inakuwa ni ngumu sana kutibika, afu kuzingatia tayari ameshaifanya michezo hiyo kwa muda mrefu, hivyo hata mfumo wake wa kizazi unakuwa umeshaharibika, na hata kama ikitokea akatibiwa, basi hatakuwa na uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Daktari alimaliza kunifafanulia hivyo. Kwa jinsi dokta huyo alivyokuwa akinielezea msikilizaji tatizo hilo ambalo alikuwa nalo mume wangu, ilionyesha wazi kwamba matibabu yake yangeshindikana, kwa sababu mume wangu alizaliwa akiwa na homoni za kike. Yaani bora yule ambaye amezaliwa alafu mazingira yakamfanya akawa hivyo, labda ni mwanaume alafu yani pale nyumbani yeye anaishi na dada zake tu, ni mtoto wa kiume pekee. Kwa hiyo utakuta tangu anavyokuwa analala na dada zake, anaweza kaingia hata chumbani kwa dada yake akakuta ni hivyo, yani hayo ni mazingira. Kwa hiyo huyo anatibika, lakini unakuta hana homoni sana sana za hizo za kike ambazo zimezidi. Kwa hiyo jibu hilo mimi liniumiza sana. Kila nilipokuwa nikimwangalia mume wangu, sikuamini kama tatizo la ushoga alilokuwa nalo lilishindikana kutibika. Kikweli nimuonea huruma sana. Na kwa mazingira ya mume wangu ni kwamba yeye, achana na yeye kuadapti mazingira, mume wangu yeye alikuwa na hizo homoni. Alafu mbaya zaidi mazingira nao yakachangia, yani ndo kabisa yakamharibu. Ukizingatia pia alipelekwa shule ya wavulana pekee, na huko wavulana wakawa wanaona ni chakula.
Kwa siku hiyo tulirudi nyumbani huku wote tukiwa tumepoteza matumaini ya kupata matibabu. Wakati tulipokuwa chumbani, ndipo hapo sasa mume wangu alianza kuniuliza, akasema kwamba hivi unaweza ukaendelea kunivumilia nikiwa katika hali hii? Yeah. Afu kwanza kwa nini nishindwe? Kwa sababu wewe ni mwanamke, umeumbwa na hisia. Kuna wakati unaweza kuwa unatamani kuishi maisha kama wanaoyaishi wenzako waliokuwepo kwenye ndoa. Kutamani kuishi maisha kama yao. Maisha gani hayo ambayo unazungumzia Joshua? Ina maana unataka kuniambia kwamba hutamani kuwa na mtoto? Of course natamani. Sasa mimi nitawezaje kukupatia mtoto wakati sina hata uwezo? Unafikiri yani tutaishi haya maisha mpaka lini? Swali alioniuliza lilikuwa lina mantiki kubwa sana, kwamba kama yeye hawezi kunipa ujauzito, tutaweza kuishi mpaka lini ikiwa mimi nahitaji mtoto? Kila nilipokuwa nikifikiria, kiukweli akili yangu ilizidi kuchanganyikiwa. Ni katika kipindi hicho ambapo naweza kusema mume wangu aligeuka kuwa kama mwanamke mwenzangu ndani ya nyumba. Maisha ambayo nilikuwa nikiishi naye hayakuwa tofauti kabisa na maisha ya wanawake wawili waliokuwa wakiishi nyumba moja. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, ndivyo ambavyo akili yangu nayo ilizidi kuchoka. Kitendo cha kuishi na mwanaume shoga kikweli, ilitaka moyo, ilitaka moyo sana. Baada ya kufikiria sana nini ambacho nilitakiwa kukifanya bila kupata jibu, siku moja bwana mume wangu aliniambia kuna kazi ambayo nilitakiwa kuifanya. Nikamuuliza kazi gani hiyo? Mume wangu akasema kuna mwanaume nimekutafutia. Aya. Joshua, hivi nimekusikia ama sijakusikia? Nadhani umenisikia. Mwanaume? Yeah. Okay, umenitafutia mwanaume wa kazi gani? Nataka ufanye naye mapenzi. Joshua, unasemaje? Yeah. Nataka ufanye naye mapenzi ili akupatie ujauzito. Mimi nimeshakubaliana naye na huu ujauzito atakao kupatia utakuwa ni wa kwangu. Mume wangu aliniambia hivyo, kisha akaendelea kuniambia kwamba aliamua kufanya hivyo kwa sababu alitaka watu waamini kwamba yeye sio shoga. Amtafute mwanaume mwingine, akubaliane naye, amlipe pesa, alafu mimi nije nibanjuliwe naye siku za hatari ili nibebe mimba. Aliponiambia hivyo kiukweli nilishtuka sana. Nilimwangalia usoni huku nisiamini kama alifikia hatua ya kunitafutia mwanaume kwa ajili ya kufanya naye mapenzi. Ingali nibembeleza sana nikubali kufanya mapenzi na mwanaume huyo, huku akinisihi siri hiyo ilitakiwa kuwa ya kwetu wawili tu. Lakini kwa upande wangu jambo hilo lilikuwa ni gumu mno. Kitendo cha kwenda kulala na mwanaume mwingine aliyenitafutia, yani nilikifananisha na kitendo cha kuuzwa. Na mimi sikutaka kuuza mwili wangu kwa maslahi ya mtu mwingine. Na ni hapa ambapo sasa nimwambia kwamba siwezi kuifanya hiyo kazi. Si Liza, kwa nini? Naomba basi unisaidie. No, siwezi. Yani mimi siwezi kabisa kujiuza Joshua. Kama tatizo ni mtoto mimi sitaki tena. Mimi nimeridhika kuishi maisha haya. Eliza, no, sitaki, nimekwambia, sitaki. Nilimwambia kwa sasa nikionyesha msimamo wangu kwamba hicho alichokifanya sitaki. Kwa nini nitafutie mwanaume nilale naye? Siku tuligombana. Sababu unajua ilikuwa ni nini? Sababu ya kunitafutia mwanaume. Tuligombana ise. Tuligombana. Ndugu yangu, yani unajua napokuambia kwamba niliolewa na mwanaume shoga, nataka unielewe kwamba alikuwa ni shoga kweli. Yaani alifikia kipindi mpaka akawa sasa ananitafutia mwanaume wa kufanya naye mapenzi kwa sababu alijua fika kwamba hana uwezo wa kunipatia ujauzito. Baada ya kuona nimekataa, ilibidi sasa niombe msamaha huku akiniahidi kutokurudia kufanya kosa hilo. Nilimsamehe na maisha yakaendelea. Nakumbuka siku moja mamangu alinipigia simu. Akaniuliza kuhusu mume wangu, kama bado alikuwa hanipi haki yangu ya ndoa, maana ni siku nyingi zilipita tangu nilipomshtakia. Nilimjibu mama ya kwamba hapana mama, sasa hivi amejirekebisha, ni tofauti na zamani. Mama akasema kwa hiyo amani ipo na anakupa haki yako kama kawaida? Nikasema ndio mama. Mama akasema vizuri sana mwanangu. Simona sasa ulivyokuwa unamuita shoga. Basi mama aliponiuliza swali hilo nilicheka. Mama yangu akaamini kabisa kwamba hali ya ndoa yangu ilikuwa shwari, huku upande wa pili asijue ni kitu gani nilichokuwa nakipitia ama kilichokuwa kiendelea.
Mpaka kufikia hapo, msikilizaji, unaweza kuona sasa ni kwa jinsi gani niliendelea kumficha ama kumfichia siri mume wangu, huku nisijue alinipangia kunifanyia ukatili gani. Na laiti kama ningejua mapema, wallahi msikilizaji nakwambia, bora nisinge, yani bora hata nisingemfichia siri hiyo, ningejua mapema. Kwa kuwa nilikuwa na moyo wa huruma, sijui ndio ulioniponza hata sielewi. Kwa kuwa nilikuwa na moyo wa huruma, mwepesi wa kusamehe, naweza kusema udhaifu huo ndio ambao mume wangu aliamua kuutumia, yani kunifanyia ukatili ambao kila nikikumbuka nahisi kujitonesha kidonda moyoni mwangu. Unajua kuna kipindi mpaka ninajuta kwa nini Mungu aliniumba mwanamke. Kwa sababu laiti kama asingeniumba mwanamke, mimi sidhani kama leo hii ningekaa chini na kuanza kukusimulia mkasa huu. Joshua alianza kunionyesha mabadiliko makubwa sana. Katika kipindi hicho alinijali, alinithamini na kunionyesha mapenzi ya dhati. Sio kwamba eti hapo awali alikuwa hanionyeshi mapenzi ya dhati na kunithamini, la hasha, isipokuwa tu katika kipindi hicho alizidisha sana kipimo. So nilipokuwa nikimwangalia sikumuona kuwa kama shoga, ingawa huo ndio ulikuwa ukweli, lakini nilimpa heshima kama mume wangu wa ndoa. Siku ziliendelea kukatika. Yule jirani yangu Pendo hakuacha kuniambia habari kuhusu mume wangu, jinsi ambavyo watu huko nje walivyokuwa wakimwongelea. Kuna wakati nilipokuwa ofisini alikuwa akinipigia simu. Nilipopokea alianza kuniambia kuhusu habari hizo. Nikamwambia Pendo, niambie unajipia gani leo? Nilimuuliza tu ile kiudaku. Na hapo ni siku moja tu aliponipigia simu. Muda nilikuwa nipo ofisini nikiendelea na kazi zangu. Kwa kuwa sasa hiyo haikuwa ni mara ya kwanza Pendo kuniambia habari hizo, mpaka kufikia hapo tayari nishamuona ni mbea. Sasa Pendo akaniambia kwamba kuna habari nimesikia imenishangaza sana. Nikamwambia habari gani hiyo tena Pendo? Pendo akasema kwamba mmeo anajiuza mitandaoni. Nikasema kivipi Pendo? Pendo akasema amefungua account Facebook, anajiuza kama wanawake malaya wanavyojiuza huko mtandaoni. Pendo aliponiambia hivyo nilishtuka sana. Sikumjibu kitu. Nakumbuka mara zote Pendo alipokuwa akiniletea habari za mume wangu, nilikuwa mstari wa mbele sana kuzikanusha na kumtetea, japokuwa kweli nilikuwa na ufahamu. Sasa Pendo akasema kwamba mbona kimya? Mimi siku zote ninapokuambia kuhusu mmeo namtetea, haya leo vipi? Pendo aliniuliza huku sauti yake ikiashiria wazi kwamba jambo hilo lilikuwa na ukweli mtupu. Nikamwambia Pendo ya kwamba okay, hiyo akaunti yake unaifahamu? Pendo akasema ndio. Nikamuuliza okay, unaweza kunitajia jina? Pendo akasema ndio, anajiita Princess J. Nikasema no, haiwezekani. Pendo akasema ingia umwangalie. Nikasema sawa. Kwa kuwa nilikuwa nina akaunti Facebook, lakini sikuwa mpenzi wa kuitumia sana. Baada ya kutajiwa jina hilo la Princess J, haraka sana nikaingia na kuanza kulitafuta. Sikutaka kuamini macho yangu mara baada ya kukutana na akaunti yenye jina hilo, ambapo profile ilionekana picha ya mume wangu Joshua. Bila shaka nikajiambia kimoyoni akaunti hiyo ilikuwa ni ya mume wangu, na ni hapa ambapo nikaingia na kuanza kuangalia picha zake alizokuwa ameziposti. Bila shaka ungekuwa ni wewe, sijui hata ungefanyaje. Nilihisi kuchanganyikiwa nilipokutana na picha za mume wangu ambazo alikuwa amejiposti, huku akisindikiza na caption zinazomaanisha kama kuna mwanaume alimuhitaji basi amfuate inbox kwa ajili ya kufanya biashara. Nilishtuka nikasema, Mungu wangu. Kwa mshangao mkubwa nilijikuta nikijisemea hivyo, huku sasa nikiwa siamini kile ambacho nilikishuhudia kwenye akaunti ya mume wangu. Yaani kumbe mambo yote ambayo yalitokea katika maisha yetu mpaka kufikia wakati akakiri kwa kinywa chake kubadilika na kuachana na ushoga, kumbe bado alikuwa akifanya uchafu huu mtandaoni. Niliumia sana kikweli. Niliumia sana nilipokuwa nikiziona comment za wanaume ambao walikuwa wakimsifia na wengine kuonyesha kumuhitaji kimapenzi. Moyoni mwangu nilihisi maumivu. Siku hiyo niliporudi nyumbani na hatimaye kuonana na mume wangu, sikutaka kulilazia damu swala hilo hata kidogo. Kutokana na maumivu makali niliyokuwa nayo, ilibidi nimuulize. Nikamwambia kwamba Joshua, kwa nini umenidanganya? Nimekudanganya nini tena mke wangu? Wewe unaniambia kwamba utabadilika, lakini mbona sioni mabadiliko yako Joshua? Kivipi, mbona sikuelewi? Joshua, hujabadilika chochote. Umenidanganya. Mbona sikuelewi? Kuna shida gani kwani? Princess J ni nani? Princess J?
Aliniuliza kana kwamba hakufahamu ni kitu gani ambacho nilikuwa nikikiongelea muda huo. Nikazidi kupandwa na hasira. Ina maana humjui? Nimuuliza huku sasa hasira ikiwa imenikaba kooni. Joshua hakunijibu, akabaki kimya huku sasa akiniangalia kwa macho yaliyojaa wasiwasi mkubwa. Ukimya wake ukanifanya sasa nizidi kupandwa na hasira. Joshua, sinakuuliza. Eliza, hivi kwa nini lakini unapenda sana kunilazimisha nikubali kitu ambacho mimi sikifahamu? Ufahamu kuhusu nini? Si huyo Princess J unaisemea? Okay, hii sio akaunti yako ya Facebook? Wewe hapana. Una uhakika? Yeah. Msikilizaji, japokuwa nilimuonyesha akaunti hiyo pamoja na picha zake, lakini bado aliendelea kukataa kwamba hiyo haikuwa ni akaunti yake. Na ni hapa ambapo akaanza kuniambia labda kuna watu waliamua kuifungua akaunti hiyo kwa ajili tu ya kuweza kumchafua jina lake. Nilitaka kumwamini, lakini aliponiambia hicho kitu, cha ajabu ni kwamba maneno hayo yakaniingia akilini mwangu moja kwa moja. Sikutaka kuyachukua ama kuchunguza ukweli uliopo. Nikajiuliza kimoyomoyo kwamba au Pendo atakuwa amenidanganya nini? Kwamba amepanga njama za kumchafua mume wangu ili nizidi kumuona mbaya na kwamba bado anaendelea kufanya vitendo vya ushoga. Nilijiuliza kimoyomoyo, na hapa ambapo sasa nikaanza kumuona Pendo ni mtu mbaya sana katika maisha yangu. Na nikajifunza kwamba huenda kosa kubwa ambalo nalifanya kwenye maisha yangu ni kutoa siri kumshirikisha aidha rafiki yangu kwamba kuna kitu 1 2 3 nakipitia. Kwa sababu yeye baada ya kusolve hiyo changamoto, huko mwenzenu yeye bado anaweza akawa na hiyo siri. Kwa niliona hapa Pendo sio mtu mzuri. Nilimfananisha na adui ambaye nilitakiwa kumuepuka haraka sana iwezekanavyo kabla hajaniletea madhara. Msikilizaji, najua utaniuliza maswali mengi sana. Kwa nini yote hayo niliyavumilia na wakati ukweli tayari nilikuwa nimeshaujua? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Niliendelea kuvumilia ni kwa sababu huyu mwanaume mbali na kuwa shoga, alikuwa ni mtu ambaye amenisaidia sana katika maisha yangu. Ndio maana naweza nikakujibu kwamba nilikuwa naendelea kumvumilia. Ukiachana na kunisomesha, ukumbuke kuwa Joshua ndiye aliyesababisha wazazi wangu kuishi maisha mazuri ambayo nilitamani siku moja waishi, japokuwa ilikuwa ni ndoto yangu. Alitimiza ndoto yangu na pia ndiye aliyesababisha nibadilishe dini. Nibadilishe dini kwa ajili ya Joshua. Kwa hiyo siku hiyo mambo yalikuisha kimya kimya tu hivyo. Nikakubaliana naye kuwa basi tuassume tu kuna mtu amefungua account amechafua jina, huku nikiamini kwamba ni kweli kuna watu walipanga njama ya kumchafua. Siku iliyofuata niliona kama nisipomwambia ukweli Pendo na kumpiga marufuku, huyu angeendelea kuniambia mambo mengi ya uongo kuhusu mume wangu. Alafu mimi hata sikutaka kuendelea kusikiliza hizo habari. Nikamtafuta na kumwambia kwamba Pendo, sikia, naomba uache kumfuatilia mume wangu, sawa eh? Pendo akasema kumfuatilia? Kivipi? Nikasema sikia, najua unachokitaka, lakini kama unataka kuendelea kuwa na urafiki na mimi, basi acha kunielezea habari za mume wangu. Habari zote ambazo unazisikia huko mtaani naomba uache. Pendo akasema, dada, kwani kuna nini? Nikasema ndio, na nimeshakwambia hivyo, naomba uache kumfuatilia mume wangu. Pendo akasema sawa, nimekuelewa dada. Msikilizaji, huo ndio ulikuwa mwanzo na mwisho wa Pendo kuendelea kuniambia habari alizokuwa akizisikia huko mtaani. Kwa kiasi fulani maisha yangu yalitulia, japokuwa kuna vitu nilitamani kuvipata, lakini amani ya moyo ilitosha kunifanya niridhike, ingawa mwili ulihitaji tendo. Siku moja bwana, majira ya usiku, Joshua aliamua kunitoa out. Akanipeleka kwenye hoteli moja hivi ya kifahari kwa ajili tu ya kupata chakula cha usiku. Tulipokuwa ndani ya hoteli hiyo, baada ya kuhudumiwa chakula na vinywaji ambavyo tulikuwa tumeagiza, tulianza kule kusasa mazungumzo ya hapa na pale yakishika hatamu yake. Baada ya kupita kama dakika kadhaa, nilishikwa na haja ndogo, hivyo nikamwaga mume wangu na kuelekea maliwatoni. Nilipotokea na kurejea katika meza tuliyofikia, niliendelea kunywa kinywaji changu kama kawaida, huku mazungumzo yakiendelea kama kawaida. Hey mama, kuna zawadi kubwa sana nimekuandalia. Zawadi gani hiyo? Ni nzuri na mimi utaifurahia. Niambie sasa nijue. Zawadi huwa haisemwi. Tule kwanza, tukimaliza kula nitakupatia baadaye. Sawa. Nilimwambia, kisha tukaendelea kula na kunywa. Baada ya kupita dakika chache, ndipo hapo ambapo nilianza kuhisi hali ya utofauti. Nilianza kuhisi macho yangu yakiwa mazito, yani kama vile nilikuwa na wenga la usingizi hivi. Nilijikaza, lakini kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, ndivyo ambavyo uvumilivu huo ulinishinda. Mwisho wa siku nikakumbwa na usingizi mzito. Sikujua ni kitu gani ambacho kiliendelea.
Nilipata fahamu nikajikuta nimelala kitandani ndani ya chumba nisichokifahamu. Sikuwa na nguo hata moja. Nilikuwa uchi wa mnyama. Nilipoangaza macho yangu huku na kule ndani ya chumba hicho nilichokuwepo, ndipo hapo ambapo nikamwona mume wangu Joshua akiwa ameketi kwenye kiti. Alikuwa akitabasamu tu. Mume wangu, hapa ni wapi? Nilimuuliza kwa sasa nikurupuka, nikachukua shuka na kujifunika. Eliza, ina maana umesahau jana tulikuwa wapi? Alijibu kwa kuniuliza swali. Sasa nikaanza kuvuta kumbukumbu, nikakumbuka mara ya mwisho tulikuwa hotelini tukila chakula, na baada ya hapo sikukumbuka ni kitu gani kiliendelea. Mimi nakumbuka tulikuwa hotelini. Sasa, kumbe jibu unalo. Ina maana tulichukua chumba tukalala ama? Ya, lakini hukulala na mimi. Nilala na nani sasa? Kuna mwanaume ulilala naye. Mwanaume? Ya. Ni yule niliyekutafutia. Aliponijibu hivyo nilishtuka. Sikutaka kuamini. Nilihisi labda alikuwa ananitania, lakini huo ndio ulikuwa ni kweli. Usiku wa kuamkia siku hiyo nilifanya mapenzi, lakini nilifanya na mwanaume mwingine. Wakati nikiwa nimepigwa na butwa, huku sasa nisijue ni nini ambacho nilitakiwa kusema, ndipo hapo ambapo Joshua akaamua kunipigilia msumari mwingine wa moto moyoni mwangu. Akachukua simu yake na kuanza kunionyesha video chafu aliyokuwa ameirekodi wakati nilipokuwa nikifanya mapenzi na huyo mwanaume. Na kama haitoshi, akanionyesha picha alizonipiga za utupu. Niliumia sana. Huo ulikuwa ni ukatili mkubwa ambao aliamua kunifanyia Joshua, na yote hayo aliamua kuyafanya kwa sababu ilikuwa ni mimi nipate ujauzito ili watu waamini kwamba Joshua sio shoga. Machozi yalinitoka. Nikamwambia, kwa nini lakini mama kunifanyia hivi Joshua? Mimi sikuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya. Nadhani hii ndio njia sahihi ya kutimiza lengo langu. Na nataka ibaki kuwa siri yetu. Na ukithubutu kumwambia mtu yeyote ama kunishtaki, nitavujisha hizi picha zako za uchi. Msikilizaji, kikweli nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Hata kama ningesema nisimwambie mtu yeyote. Unajua, kwanza mume wangu alinipatia vitisho vikali. Aliniambia kwamba huo haukuwa mwisho, bali ndio ulikuwa mwanzo wa kufanya mapenzi na mwanaume huyo mpaka pale ambapo nitakapopata ujauzito. Kwa sababu unaweza kujiuliza, alijuaje labda nilikuwa kwenye siku za hatari za kupata mtoto au za kupata mimba. Makubaliano yao ni kwamba yani yeye huyo mwanaume aendelee kunipindua vya kutosha mpaka pale UPT itakaposoma mistari miwili. Na hapa ngoja nikukumbushe kitu msikilizaji. Mimi nilikuwa ni mwanasheria. Nilikuwa ni nani? Ni mwanasheria. Nilikuwa nikitetea haki za wanawake ambao walikuwa kinyanyaswa kijinsia. Lakini huwezi kuamini, mwanasheria mimi nilikuwa nikitetea haki za wanawake, yani wanawake wenzangu kunyanyaswa kijinsia. Leo hii niliweza kufanyiwa ukatili huo na kuambiwa nisishitaki mahali popote pale. Inauma sana. Hakuna maumivu makali kama kumuona mume wako akikuuza kwa mwanaume mwingine huku lengo lake likiwa ni kufanya mapenzi ili upate ujauzito. Hayo ndio maisha ambayo niliyaishi na Joshua tangu nilipojua sio mwanaume rijali. Aliendelea kunitumikisha kingono kwa mwanaume huyo mpaka pale siku moja ambapo nilihisi mabadiliko ya hali ya afya yangu. Nilianza kujisikia uchovu kupita kawaida, uchovu ulioambatana na kichefuchefu, na nilikuwa nikitapika sana. Maembe yangu nayo pia yalianza kuvimba. Hali yangu iliendelea kuwa mbaya sana na nilipitiliza mwezi mmoja katika mpangilio wangu wa hedhi. Hilo ndio lilinichanganya kabisa kwamba mbona mwezi umepita afu cycle yangu imeshaisha. Hatimaye nikaamua kwenda hospitalini kupima. Nakumbuka nilikwenda katika hospitali ya Mawenzi na Dr. Baraka ndo aliyenipima. Majibu yalionyesha nilikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja na nusu. Wakati alipokuwa akinipa hayo majibu, kwanza mwenyewe alishangaa. Hakutaka kuamini kama mume wangu Joshua ndiye aliyenipatia ujauzito huo. Naweza nikasema ni kama vile alichanganyikiwa. Alishindwa kuelewa ni kwa vipi mume wangu alinipa ujauzito huo, na wakati alimpima yeye mwenyewe na kumkuta hana uwezo wa kunipatia ujauzito. Baraka akauliza kwamba hivi huu ujauzito ni wa nani? Aliuliza huku sasa akionyesha kuzongwa na maswali. Yeye ni dokta, kampima mgonjwa wake, kaona hana uwezo wa kufanikisha hilo jambo. Kivipi sasa?
Dokta nilimjibu ya kwamba huu ujauzito ni wa mume wangu. Dokta alishangaa kuamini. Huo ndio ukweli ambao nilimwaminisha, ingawa nyuma yake kulikuwa kuna siri nzito iliyokuwa inanitesa na kunitafuna vilivyo. Alafu mimi sikutaka kumwambia mtu yoyote siri hiyo kwa sababu niliamini kama hata ningethubutu kufanya hivyo, ningejihatarisha usalama wa maisha yangu. Siku hiyo sasa niliporudi nyumbani na kumueleza mume wangu kwamba nilikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja na nusu, alifurahi sana. Hakutaka kuamini kama nilibeba ujauzito huo. Alimshukuru sana Mungu huku akanipongeza kwa kazi nzuri niliyoifanya ambayo ileta matunda. Na mume wangu akaniambia kwamba leo umenifurahisha sana kwa sababu umetimiza lengo langu, na mtu atakayekuuliza kuhusu ujauzito huu mwambie ni wa kwangu kama tulivyokubaliana, umesikia? Lakini mume wangu, mimi sifurahii hali niliyoko nayo. Moyo wangu ni kama hujaridhika. Eliza, kumbuka na picha za yani na picha na video zako za utupu, umesikia? So ukithubutu kunifanyia ushenzi wa aina yoyote ule, nitaisambaza. Yaani tena nitauzia waandishi wa habari ili wakuchafue vizuri. Baada ya kunipiga hiyo fiksi, hakuona kama inatosha mimi labda nikumuelewa. Akasema ya kwamba na tena ukithubutu kuitoa hiyo mimba utanitambua. Msikilizaji, kwa vitisho hivyo nilivyozidi kupewa, kikweli nilishindwa kusema lolote kwa wakati huo. Nilivumilia kusasa ujauzito huo ukigeuka kuwa sehemu ya maumivu katika maisha yangu. Niliogopa kuchafuliwa. Hivyo kila kitu ambacho mume wangu alitaka nikifanye, nilifanya kwa sababu ya kuhofia jambo hilo. Yaani ijekuta moyo wangu ukiniuma kila nilipokumbuka ujauzito niliokuwa nao ulikuwa ni wa mwanaume mwingine ambaye nililazimishwa kufanya naye mapenzi bila ridhaa yangu. Ingawa ukweli huo uliishi moyoni mwangu, lakini mbele za watu niliogopa. Nilisema ujauzito huo ulikuwa ni wa nani? Wa mume wangu. Hata kwa upande wa wazazi wangu nilipoenda kuelezea jambo hilo, niliwaficha, sikuambia ukweli. Nakumbuka siku hiyo niliyoenda kuelezea, walinipongeza na kunipa baraka zote kama wazazi, huku akiniombea nijifungue salama. Siku ziliendelea kukatika huku miezi nayo ikizidi kusonga mbele. Baada ya kupita miezi mitatu, siku moja bwana nilikutana na rafiki yangu ambaye ni Rachel. Rachel kwanza alinishangaa sana kuniona nikiwa na ujauzito. Rachel akasema, "Hey, we Lizi. Eliza, hivi unajua ni msiri sana." Nikamwambia kwa nini? Rachel akasema, "Yaani umebeba ujauzito kimya kimya hata kuniambia kweli?" Nikasema, mambo yalikuwa mengi tu shoga yangu, nilitingwa na kazi mpaka nikasahau kukwambia, nisamee bure. Rachel akasema, usiniambie kwamba ni ndio tayari yani umeshaachana na yule mwanaume shoga, kwamba umeenda kwa mwanaume mwingine na umeamua kubeba na ujauzito wake, si ndio? Nikamwambia Rachel, hapana, sio hivyo shoga yangu. Rachel akasema, sio hivyo kivipi sasa, na maana ni bado hujaachana na mwanaume wako? Nikamjibu ndio. Rachel akasema, na huo ujauzito ni wa nani sasa kama bado hujaachana naye? Nikamwambia ni wa kwake mwenyewe Joshua. Rachel alishtuka akasema, ni wa kwake? Nikamwambia ya, mbona umeshangaa hivyo? Nilimuuliza baada ya kumuona amepigwa na butwaa. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nikimuuliza muda huo ni kama vile yani nilisahau kwamba nilishawahi kumwambia ukweli wote kuhusu mume wangu. Kwa mtu kama yeye ambaye nilimueleza mume wangu alikuwa shoga, hana uwezo wa kufanya mapenzi na mimi kama mwanaume rijali. Siku hiyo niliyomwambia kwamba nilibeba ujauzito wake, hakika jambo hilo lilimshangaza sana. Na hakutaka kuamini hata kidogo kama mwanaume shoga leo hii alikuwa amenipa ujauzito. Rachel akasema kwamba ese, umenishangaza sana na hii taarifa yako. Eliza, unasema yani ujauzito ni wa nani? Wa mume wako? Nikamjibu ndio. Rachel akasema kwamba yani mume wako Joshua? Nikajibu ndio. Nilimjibu, lakini alionyesha kutokubaliana na jambo hilo kabisa. Ingawa huo ndio ukweli ambao niliaminisha watu wengi, lakini kwa upande wa Rachel hakutaka kubaliana nao hata kidogo. Alihisi labda ni mchezo, aliona michezo hiyo. Kutokana kwamba alifahamu mambo yangu mengi sana na alikuwa ni mshauri wangu mkubwa, ilibidi sasa nianze kumwelezea ukweli mtupu kuhusu ujauzito huo. Sikumficha kitu. Nilimweleza mambo yote mpaka kufikia hatua mume wangu akawa ananitumikisha kingono na mwanaume mwingine ambaye ndiye aliyenipatia ujauzito huo. Kingine aliniambia nifanye siri, na kama ningethubutu kumweleza mtu yoyote ama kumshtaki, basi angevujisha picha na video zangu za utupu ambazo alikuwa amerekodi. Rachel akasema, Mungu wangu, Eliza nini hiki jamani? Sasa mbona umefanya ujinga mkubwa kiasi hiki? Ina maana yani ni kama umekuwa mtumwa, huna uhuru tena na maisha yako. Nikasema, Rachel, naweza kusema hivyo tu shoga yangu. Yani Nimepoteza yani uhuru wangu. Rachel akasema, pole sana jamani. Ila uzembe ni wa kwako mwenyewe. Mimi nikushauri vizuri tu, ukaona ushauri wangu ni wa kipumbavu. Sasa hivi umeona sasa kilichotokea? Umeona kilichotokea pwani? Muda mwingine hata huruma ikizidi ndugu yangu, inaponza. Angalia sasa. Rachel aliendelea kunilaumu. Kikweli kila kitu ambacho alikizungumzia Rachel kwa wakati huo kilikuwa ni ukweli mtupu. Nilifanya ujinga mkubwa sana kumhurumia mtu kama Joshua ambaye hakuwa na shukrani hata kidogo. Hata kama alinisaidia katika maisha yangu, lakini huruma yangu kwake mwisho wa siku ilifanyaje? Iliniponza. Alinipa maumivu pamoja na ukatili wa hali ya juu. Rachel akasema kwamba kwa hiyo okay, sasa mpaka hata nashindwa hata sijui nifanyeje. Sawa, una malengo gani sasa na huo ujauzito? Nikamwambia Rachel kwamba nitakuwa na malengo gani sasa mengine zaidi ya kujifungua. Rachel akasema, he, mtume. Alafu mtoto atakuwa wa nani sasa? Wa Joshua kama mlivyofanya siri ama? Nikamwambia ndio. Rachel akasema, shoga yangu kweli una moyo. Hongera kwa uvumilivu uliokuwa nao. Yaani mimi ningekuwa mimi, we nisingeweza. Nisingeweza kwa kweli. Kwanza mimi siwezi kuvumilia kidonda kama hicho. Mwisho wa siku yani kisije kiniozee bure. Hapana, siwezi. Basi msikilizaji, Rachel alizidi kunionea huruma sana. Kutokana na elimu niliyokuwa nayo pamoja na kazi yangu, lakini bado hatima ya maisha yangu ilikuwa mikononi mwa mwanaume tena shoga. Sababu ilikuwa ni pesa zake. Aliumia mno. Kuna muda machozi alianza kujikusanya machoni mwake Rachel. Alinionea huruma. Na baada ya kupita sekunde kadhaa ndipo hapo sasa yakaanza kutiririka mashavuni mwake. Nilipitia yote hayo ni kwa sababu ya umaskini, msikilizaji. Yaani mimi light kama ningezaliwa katika familia tajiri na ningefanikiwa kusomeshwa kwa uwezo wa wazazi wangu, wallahi nakwambia sidhani kama leo hii mimi ningeishi maisha hayo, sidhani. Maisha kushikiwa akili na mwanaume, hapana. Baada ya kuzungumza mambo mawili matatu na Rachel, ndipo hapo sasa ambapo akanishauri ushauri mmoja ambao ulinifungua akili yangu. Rachel aliniambia kwamba, Eliza, nisikize kwa makini. Usikubali kuishi kwa kupelekeshwa na mwanaume shoga kiasi hicho. Utaishi maisha hayo ya kushikilia akili mpaka lini, eh? Alafu Eliza, kumbuka wewe ni msomi na una kazi yako tena nzuri, umeshawasaidia watu wengi sana. Sasa kwa nini ushindwe kujiokoa mwenyewe kwa matatizo? Yaani matatizo ambayo unawasaidia wenzio wewe limekukuta ile umeshindwa kujiokoa kweli? Ama ndio unaamini labda yani katika ule usemi usemao kuwa ni siku zote mganga jigangi? Hebu acha ujinga bwana. Huu ni ujinga uliopitiliza. Wewe si mwanasheria wewe. Kila siku unawasaidia wanawake wanaonyanyapaliwa. Sasa kwa nini unashindwa kujisaidia? Rachel aliniambia maneno ambayo kwa kiasi fulani yalianza kunifungua akili na kuniweka huru kutoka kifungoni. Nikamuuliza Rachel kwamba sasa nitafanyaje? Rachel akasema, we nisikize kwa makini, ngoja nikwambie kitu. Si umesema kwamba amekurekodi kwenye simu yake, sijamweka picha na video zako za utupu, si ndio? Nikamwambia ndio. Rachel akasema, sasa hivi kwa nini usivizie wakati amelala ukachukua simu yake ukaipekua na kufuta picha na video zote? Ukifanya hivyo mimi nadhani utakuwa uhuru kufanya chochote, kwa sababu hali jinsi ninavyoiona hapa Eliza, yani unashindwa kuchukua maamuzi kwa sababu wewe unatishiwa kama ukithubutu kufanya kitu chochote basi video na picha zako zitavujishwa. Rachel alisema hivyo, nikasema kwamba ni kweli shoga yangu, umenipa ushauri mzuri sana. Rachel akasema, fanya hivyo, simama imara. Wewe usikubali bwana kupelekeshwa na mwanaume kiasi hicho. Yaani unaishi kama fala tu. Basi aliniambia huku akisindikiza na tusi hilo ambalo lilikuwa ni haki yangu kabisa kuitwa hivyo. Msikilizaji, kuanzia hapo nilianza kuishi kwa umakini mkubwa sana na mume wangu. Nilikubali kuwa mjinga, lakini kitu nilichokuwa nikikivizia ni simu yake. Kuna kipindi kama alishtukia mchezo mzima ambao nilitaka kufanya. Wakati ambao alilala alikuwa akificha simu yake, na kama hakutaka kuficha basi aliamua kulala nayo. Kwa kufanya hivyo, kiukweli nilishindwa kufanya chochote kama sehemu ya ushauri alionishauri rafiki yangu Rachel. Baada ya kupita siku tatu, siku hiyo ya nne, yani siku ya nne yake, yani majira ya usiku, mume wangu bwana alipokuwa amelala fofofo na simu yake sasa ni kama ilivyokuwa kawaida yake, ndipo hapo ambapo nilipata ujasiri mkubwa. Niliamka usiku wa manane, nikaanza kumkagua. Nilianza kumkagua mifuko yote. Ndipo hapo nikafanikiwa kuipata simu yake. Kwa kuwa nilikuwa najua password, nikaingiza na kuingia ndani, ambapo nikaanza kuipekua kila faili huku nikiamini labda ningekutana na video pamoja na picha zangu chafu, lakini sikuambulia kitu chochote kile. Wakati nikiendelea kupekua huku sasa nikiwa siamini kutokuziona picha na video zangu, ndipo hapo ambapo Joshua alishtuka kutoka usingizini. Alinikuta nikiwa nimeishika simu yake. Macho alinitoka kwa hofu. Nikabaki hapo natetemeka tu mithili ya mtu aliyekuwa akihisi baridi kali. Wewe unafanya nini kwenye simu yangu usiku? Aliuliza kwa ukali huku macho yake sasa akiwa ni ameatota fikiri yani mzimu. Mimi nilishindwa kumjibu kwa wakati huo. Kutokana na hofu iliyoniingia moyoni, nilibaki nikimwangalia tu huku nikiendelea kutetemeka. Sinakuuliza wewe, unafanya nini kwenye simu yangu muda huu? Kuna kitu tu nilitaka kufanya. Kitu gani? Piga simu. Kupiga simu? Ndio. Ulikuwa unataka kumpigia nani usiku? Mama. Kwani huna namba yake? Na hapana, ila simu yangu tu imeisha dakika, nilihisi labda una dakika ndio nikataka kumpigia mama. Umpigie mama usiku huu? Ndio. Msikilizaji, ingawa nilijaribu kujitetea uongo huo ambao haukuwa na mashiko hata kidogo, lakini kwa upande wa Joshua alikwisha fahamu ni kitu gani ambacho nilikuwa nikitafuta kwenye simu yake. Akabaki akitabasamu tu. Nadhani unajaribu kunidanganya tu. Unafikiri sijui ni kitu gani ambacho kwa unakitafuta? Hapana. Picha na video unazozitafuta hazipo kwenye simu. Nilishazihamisha zamani sana. Nimezihifadhi kwenye Google. Huwezi kuziona kirahisi mpaka mimi nipende. Aliniambia. Kwa wale ambao hawajui, Google ni program inayotumiwa na watu wengi sana kuhifadhi vitu vyao vya siri kama vile picha, video pamoja na document. Kuhifadhi huko kwa siri na mtu huwezi kuziona kiolela mpaka aliyezihifadhi aingize email na password. So nilipoambiwa hivyo, kikweli nilichoka. Ingawa huo ndio ulikuwa ni ukweli, lakini nilimkatalia. Nikamwambia lengo langu halikuwa hilo, huu ulikuwa ni wasiwasi wake tu. Basi usiku wa siku hiyo bwana ulipita. Mpango wangu wa kufuta picha na video zangu chafu ukawa umefeli. Nilizidi kuumia sana. Kuna muda nilinyong'onyea ni kila nilipokuwa nikikumbuka kuwa picha zangu zilihifadhiwa Google. Siku iliyofuata bwana, niliamua kumpigia simu Rachel na kumweleza kila kitu kilichokuwa kimetokea. Nikamwambia kuhusu picha na video kwamba zilihifadhiwa Google. Rachel hakutaka kuamini hata kidogo. Binafsi aliona mpango huo umefeli. Nilimwambia Rachel kwamba sio shoga yangu, nimechanganyikiwa, sijui hata nifanye nini. Rachel akasema kwamba una hakika kweli amezihifadhi Google? Nikasema ndio. Rachel akasema kweli hapo kuna ugumu shoga yangu. Rachel aliniambia hivyo, ingawa Rachel alikuwa mstari wa mbele kunishauri, lakini katika hilo alichoka. Hata yeye mwenyewe hakujua ni kitu gani kingine ambacho alitakiwa kunishauri. Ushauri ule ambao aliuona ni msaada kwangu ndio huo ambao haukuzaa matunda yote. Niliumia sana moyoni mwangu. Hicho ndicho kilikuwa kipindi ambacho nijikuta nikianza kujutia mambo mengi sana katika maisha yangu. Ni kweli kwamba niliishi maisha mazuri na kifahari ambayo msichana yoyote lazima angeatamani kuishi, lakini uhuru wa maisha yangu ulipotea. Niliishi kama mtumwa, tena kwenye ndoa yangu, lakini niliishi kama mtumwa. Machozi yalikuwa ni sehemu mojawapo ya maisha yangu. Kila mara macho yangu hayakuacha kuyatoa machozi ambayo yalitiririka mashavuni mwangu. Kilio changu kilikuwa ni cha peke yangu. Sikuwa na mahali pa kwenda kulilia. Kwa taswira ya nje nilionekana ni mwanamke fulani hivi tajiri, niliyeishi maisha yenye amani na furaha tele. Lakini ukweli ndani ya moyo wangu kulikuwa kunawaka moto. Nilikuwa nikipitia maumivu makali mno. Mpaka kufikia hapo ujauzito wangu ulifikisha miezi 5. Kumbe mume wangu Joshua aliendelea kufurahia ujauzito wangu, na ni hapa ambapo sasa alitamani miezi ikimbie mbele kama farasi ili niweze kujifungua. Kuna usemi usemao kuwa tabia ni sawa na ngozi ya mwili, kuibadilisha ni vigumu. Usemi huu uliweza kujidhihirisha wazi kwa mume wangu. Afu kumbuke kuna siku niliwahi kuambiwa na jirani yangu ambaye ni Pendo kwamba mume wangu alikuwa na akaunti Facebook ambayo alikuwa akiitumia kujiuza kama wanawake malaya wanavyojiuza mitandaoni.
Sasa nilipomuuliza mume wangu na kumuonyesha akaunti hiyo iliyojulikana kwa jina la Princess J, aliweza kukana na kuniambia labda kuna watu tu walipanga kuifungua akaunti hiyo kwa lengo la kumchafua. Na kama unakumbuka vizuri msikilizaji, aliponiambia hivyo nilimwamini, na katika hali nisiyoitarajia nikajikuta nikimpiga marufuku Pendo kwa tabia yake ya kuniletea habari za kimbea mbea tu kuhusu mume wangu. Baada ya kupita kipindi fulani, sikuacha kuifuatilia akaunti ya mume wangu. Kuna vitu nilianza kuhisi havikuwa sawa. Kuna mchezo mchafu ambao ulikuwa ukiendelea nyuma ya pazia ambao niliuhisi. Kama kawaida yangu, nilianza kufanya upelelezi wangu wa kisirisiri. Nakumbuka ofisini nilichukua likizo kwa sababu ya kulea ujauzito na kusubiri siku ambayo nitajifungua. So mpaka kufikia hapo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo nilikuwa nina muda mzuri sana wa kumchunguza na kuthibitisha kama yeye au kama yale aliyokuwa akiniambia yalikuwa ni ukweli mtupu ama la. Sasa siku moja niliamua kufanya mchezo mmoja ambao ulinijia kichwani mwangu msikilizaji. Nilipanga kufungua account fake Facebook yenye jina la mwanaume. Nilipofungua account hiyo nikamwadi urafiki mume wangu katika account hiyo ambayo hapo awali aliniambia sio ya kwake. So baada ya kupita masaa kadhaa, ombi langu la urafiki likakubaliwa na hatimaye nikaanza kuchati naye, huku sasa nikijifanya mwanaume bila yeye kugundua kitu chochote kile. Nilichokuwa nikihitaji ni kuhakikisha kama hiyo akaunti ilikuwa ni ya kwake ama la. Hiyo ndio ilikuwa shida yangu. Nakumbuka kwenye hiyo akaunti nilijiita Salim Moja. Hili jina niliwahi kukutana nalo Facebook kipindi cha nyuma. Ilikuwa ni jina la mtu nisiyemfahamu, lakini nilipenda kulitumia ili linitambulisha kama mwanaume. Sasa kitu ambacho nilikifanya baada ya kuwa sasa rafiki yake Facebook, nikaanza kujifanya na like na kucomment sana picha zake. Wakati huo profile yangu nilikuwa nimeweka picha ya mwanaume fulani hivi niliyemdownload katika mtandao wa Google. Nilifanya hivyo kwa muda wa siku kama 5 hivi. Ndipo hapo sasa nikashangaa akinifuata inbox na kuanza kuchat naye huku akiamini kwamba mimi nilikuwa ni mwanaume kweli. Sasa mume wangu akatuma message akasema, mambo mkaka. Mimi nikamjibu poa, ni aje? Mume wangu akasema safi, sijui wewe. Mimi nikajibu nzuri. Mume wangu akasema, ah, wale gani? Mimi nikamjibu poa tu. Mume wangu akasema kwamba samahani, unaishi wapi? Nikamjibu Arusha. Mume wangu akasema kwamba oh my god, Arusha, seriously? Nikamwambia yeah. Mume wangu akajibu ya kwamba imekuwa kama bahati, kwani mimi mwenyewe nipo Moshi mjini. Nikamjibu oh, vizuri sana. Mume wangu akatuma message akasema ya kwamba samahani, unaweza kunipa namba yako ya simu? Msikilizaji, aliponitumia ujumbe huo, kwanza nitabasamu. Nikajiuliza kama alikuwa ni mwanamke kweli, ilikuwaje akawa mrahisi kiasi hicho? Yaani siku hiyo, yani unajua kwanza ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuchat naye Facebook, na siku hiyo hiyo ndio ukawa mwanzo wa kuniomba namba zangu za simu. Kwa kuwa sasa mimi nilikuwa nahitaji kujua ukweli, nilichokifanya sikumtumia namba yangu kwa sababu singefahamu. Na hata kama ningemuuliza bado angeweza kukana. Hivyo nilichokifanya, nilimuomba namba yake ya simu ili nimpigie, na kwa kufanya hivyo ndipo angeweza kuipata namba yangu. Msikilizaji, huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Hazikupita dakika chache akanitumia namba. Nilipoziangalia kwa makini, ilikuwa namba ya mume wangu. Sasa nijikuta nikijiuliza ya kwamba sasa alikuwa anakataa nini? Yaani kumbe hii ni akaunti ya kwake, mbona namba hii ni ya kwake amenitumia? Nijikuta nikijiuliza hivyo msikilizaji. Unajua nilisonya tu. Hilo lilikuwa ni tukio lingine lililowahi kutokea la kujua ukweli ambao mume wangu aliukanusha. Kwa maana hiyo anaweza kusema kwamba hakuacha michezo yake michafu ya ushoga. Aliendelea kuifanya, na tena katika kipindi hicho alikuwa akijiuza mitandaoni. Hapa hebu jaribu kukivaa ama kuvivaa viatu vyangu msikilizaji. Jifanye wewe ndiye mimi, umeolewa na mwanaume kama Joshua, alafu baadaye unakuja kujua ni shoga. Tena anajiuza mitandaoni. Wewe ungejisikiaje? Ungefanyaje? Yaani ni uamuzi gani mgumu ambao ungeamua kuchukua katika kipindi hicho? Najua ungeamua kuondoka kwa kisingizio kwamba eti umechoka vituko vya fedhea anavyokufanyia kila siku. Ndio nafahamu ungechukua uamuzi huo, lakini kwa upande wangu ilikuwa ni tofauti kabisa.
Mimi nilishindwa kuchukua uamuzi huo kwa sababu nilikuwa nina ujauzito tena wa mwanaume mwingine niliyetumikishwa naye kingono kwa maslahi ya mume wangu. Kwa hiyo nilipojua ukweli huo kwamba akaunti ilikuwa ni ya mume wangu, hapo ndipo nilipomkumbuka jirani yangu nani? Pendo. Nikajikuta nikijutia kwa kitendo nilichokifanya cha kumpiga marufuku kwa tabia yake ya kuniletea taarifa za kimbea kuhusu mume wangu. Kumbe siku zote alikuwa akiniambia ukweli mtupu. Kwa nini sasa niliamua kumtamkia maneno yale? Nilisema tu kwamba da Pendo shoga yangu nisamehe sana, nilikurupuka kuchukua maamuzi bila kufikiria. So nilikuwa ni kama mwendawazimu. Nilizungumza peke yangu huku nisijue ni kitu gani ambacho sasa nilitakiwa kukifanya kwa wakati huo. Nilipokuwa nikimuona mume wangu, kikweli nilimuona kama matapishi, yani alinitia kinyana kichefuchefu. Wakati mwingine nijikuta mpaka nikitapika pasipo kutarajia. Hali hiyo sasa iliponitokea mbele yake, aliamini kwamba ilisababishwa na nini? Na ujauzito ambao nilikuwa nao. Hivyo akataka kunipeleka hospitalini, lakini mimi nilimkatalia. Ninajua sababu ya mimi kujisikia kichefuchefu mpaka kutapika ni kwa sababu ninapomuona yani navuta picha namna nilikuwa nakereka sana. Siku ziliendelea kukatika. So baada ya kugundua kuwa mume wangu hakuacha kufanya vitendo vya ushoga, aliendelea kutembea na wanaume wenzake, na mimi ilibidi sasa niendelee kumchunguza kwa kufuatilia mawasiliano yake ya simu. Nilipofanya hivyo, ndipo hapo ambapo nikagundua jambo jingine zito lililopasua moyo wangu. Nikahisi kama vile moyo wangu ulikuwa unavuja damu. Alikuwa akitembea na mwanaume mmoja hivi ambaye alijulikana kwa jina la Kendrick. Hicho ndo kitu ambacho nilikuja kugundua, kitu ambacho kiliumiza sana moyo wangu. Nakumbuka kipindi cha nyuma, msikilizaji, niliwahi kufumania message kwenye simu yake akiwa na chati na mwanaume huyo. Na mimi sikutaka kufuatilia sana kwa sababu hata hivyo aliwahi kuniomba msamaha na kukiri kutokurudia kufanya uchafu huo, lakini katika kipindi hicho nilichoamua kumfuatilia kwa mara nyingine tena, ndipo ambapo sasa nilipojikuta nikifahamu mambo mengi. Mengine alikuwa akiniumiza sana moyo wangu. Huyo Kendrick alikuwa ni mume wa mtu. Kama ambavyo hufanya baadhi ya wanawake ambao hutembea na wanaume za watu, ndivyo ambavyo ilikuwa kwa mume wangu. Yaani mume wangu anatembea na mume wa mtu. Alikuwa katika uhusiano mzito sana wa kimapenzi na huyo mwanaume. Yaani mume wa mtu kabisa, yani kiasi kwamba kilifikia kipindi mpaka akawa sasa ameanza kumdharau mke wake, huku chanzo kikiwa ni kulewa penzi la mume wa, yani la mume wangu. Yaani huyo mume, huyo Kendrick alianza kumdharau mke wake kwa sababu ya penzi ambalo alipata kwa mwanaume Joshua. Mimi kila siku sikuacha kumfuatilia kisirisiri, ingawa aliamini message alizokuwa akichati na mwanaume huyo kwamba eti sikuziona, lakini ukweli ni kwamba kila kitu mimi nilikuwa nafahamu. Kila kitu nilikuwa nafahamu. Kwa hiyo hakuna siku niliyoumia kama siku moja nilipokuta akichati na mwanaume huyo. Chatting zao zilionyesha kama ni walikuwa wamegombana hivi, na chanzo cha ugomvi ilikuwa ni kuhusu ugonjwa wa kisonono, gonorrhea, ambapo Kendrick alikuwa akimlaumu mume wangu sasa kwamba yeye ndo aliyemwambukiza ugonjwa huo uliokuwa unamtesa, na kibaya zaidi alimwambukiza mpaka mke wake bila kujua. Kwa wale wasiofahamu kuhusu ugonjwa huu wa kisonono, yani gonorrhea, ngoja niwaelezee kidogo, nijaribu kuwapa elimu fupi. Huu ni ugonjwa unaoshambulia watu wengi sana, wanaume kwa wanawake. Yaani ni ugonjwa ambao of course unatibika endapo kama mgonjwa akiwahi kupata tiba. Na ikitokea akachelewa kutibiwa, basi mwisho wa siku huleta madhara makubwa kwenye mwili wa mgonjwa na kumfanya aweze kuambukizwa au kuambukiza ukimwi kwa urahisi. Oya, kisonono ni ugonjwa ambao ni mbaya sana. Ni ugonjwa unaoambukizwa kwa ngono. Yaani kwa Kiingereza tunaita ni kwamba sexually transmitted infection, STI, na unasababishwa na bakteria aitwaye Neisseria gonorrhea. Kwa hiyo bakteria huyu hupenda yeye kuzaliana sana kwenye maeneo ya joto sana, tena yenye unyevunyevu, yakiwemo maeneo ya shingo ya uzazi, kwenye nyumba ya uzazi, yani kwenye uterus, kwenye mirija ya uzazi, yani fallopian tubes, na mrija wa kutolea mkojo nje.
Bakteria hawa pia huweza kuzaliana kwenye mdomo, sehemu ya haja kubwa na mara chache sana kwenye koo ama macho. Kimsingi bakteria hawa hupatikana kwa wingi sana katika shahawa au usaha unaotoka katika uume wa mwanaume mgonjwa na katika majimaji ya ukeni. Bakteria hawa huambukiza kutoka mtu mmoja hadi mwingine kwa njia zifuatazo. Kwanza, ngono zembe. Ngono zembe kupitia nini? Kupitia tunda la mwanamke. Mdomo ama sehemu ya haja kubwa. Mwanaume anaweza kumwambukiza gono mwanamke hata kama hakutoa shahawa, yaani hakutoa manii. Na hapo ni wakati wa kufanya tendo la ndoa au kuchangia vifaa vya kujistarehesha ambavyo havikuoshwa au kufunikwa na kondom, kama zile nini vibrators na vimwana sesere, yani vya aina nyingine. Nadhani kuna watu mnavifahamu. Kwa hiyo bakteria wa kisonono hawaambukizwi kwa kubusiana, kushikana mikono, sijui kuchangia bafu au tolo, au sijui mabwawa ya kuogelea, sijui vyoo, kuchangia sijui vikombe au vyombo vya kulia chakula, kwa sababu wadudu hawa wa kisonono hawana uwezo wa kuishi kwa muda mrefu nje ya mwili wa binadamu. Najua utajiuliza dalili za ugonjwa wa kisonono ni zipi? Usijali, ngoja nikwambie. Sio watu wote wenye kisonono wataona dalili za ugonjwa huo. Yaani ukute kuna mtu hapa katulia tu, ukute ana kisonono na hajui. Pale ambapo mgonjwa ataona dalili zitaonekana katika siku kama 10 hivi baada ya kupata hayo maambukizi. Ingawa inaweza ikachukua hadi siku 30, almost mwezi mzima. Yaani huoni chochote. Labda kwa msaada zaidi, ngoja nikwambie dalili ambazo utakazoziona ama atakazoziona mwanaume zinaweza kuwa tofauti na zile ambazo ataziona mwanamke. Tofauti. Kwa upande wa mwanaume, dalili zake huwa ni za kutokwa na uchafu kwenye uume wenye rangi kama ya njano hivi, yani njano nyeupe au kijani unaofanana na usaha. Maumivu wakati wa haja ndogo, kutokwa na uchafu kwenye sehemu ya haja kubwa, kuwashwa, kumeza kwa shida ama uvimbe shingoni. Huo ni kwa upande wa nani? Wa mwanaume. Kwa mwanamke, dalili zake huwa ni maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Yaani ukiwa unahisi tu maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, jitafakari mara mbili. Au homa, au kutokwa na uchafu ukeni wenye rangi kama njano njano hivi au kijani. Kuvimba eneo la tunda lako, au kutokwa na damu katikati ya siku za mwezi, kutokwa na damu baada ya kufanya tendo la ndoa. Wewe unatoka na damu, ukiangalia period umemaliza sijui lini, na kama wiki moja period umemaliza, lakini damu inatoka. Au unaweza ukalabda kutapika, au maumivu ya tumbo na maumivu ya nyonga, maumivu wakati wa kwenda labda haja ndogo, pamoja na dalili nyingine nyingi sana. So umeona, so mwanamke anazo dalili hizi nyingi sana, nyingi mno. Alafu kumbuke kuwa kwa mgonjwa mwenye kisonono, kama akichelewa tu kutibiwa, anaweza kupata madhara makubwa sana. Alafu kisonono chenyewe kupima ni bei nyepesi sana. Najua utajiuliza maswali ama utajiuliza maswali, kwa nini mama kuelezea kwa kirefu mambo haya yote msikilizaji kuhusu ugonjwa wa kisonono? Lengo ni kukufundisha tu, kwa sababu mimi naamini kwa maelezo haya kuna mtu yupo mahali hapa ananisikiliza hajui lolote kuhusu ugonjwa huu, na ukute maskini anao ila hajajua, na ukute leo anaponisikiliza ni kama siku ya 4 tangu ameambukizwa lakini hajui. Ninaamini kwa hapa tayari utakuwa umeshajua. Mimi sikutaka kuamini baada ya kuziona chatting hizo ambazo mume wangu alikuwa akigombana na Kendrick. Ugomvi wao ulionekana kuwa mkubwa sana, na sababu ilikuwa ni ugonjwa huu wa kisonono. Sasa Kendrick akamtumia ujumbe akasema kwamba kwa nini hukuniambia mapema kama una kisonono? Mume wangu akajibu ya kwamba mimi au wewe? Kendrick akasema ina maana nimechanganyikiwa sio? Mume wangu akasema kwamba tajuaje sasa? Kendrick akamtumia message akasema ya kwamba naona unataka kunipanda kichwani. Kwa hiki ulichonipa nakwambia lazima utalipa maumivu yake. Mume wangu akajibu ya kwamba una wazimu nini? Kendrick akasema unasemaje? Mume wangu akajibu ya kwamba kisonono utoe kwa wanawake zako alafu uje unisingizie mimi kwamba ndo nimekupa. Kendrick akamwambia kwamba sina mwanamke mwingine nje zaidi yako, ndio maana nakwambia wewe ndio uliyeniambukiza. Mume wangu akamjibu ya kwamba umemchunguza mkeo vizuri ukagundua hakusaliti? Kendrick akasema mke wangu hana tabia hiyo, wewe ndio uliyeniambukiza. Mume wangu akamjibu kwa hiyo kama nimekuambukiza mimi, aya nifanyeje sasa? Yaani nafanyaje sasa? Msikilizaji, chatting zilikuwa ni ndefu mno.
Kendrick yeye aliendelea kumlaumu vibaya mno mume wangu kwa kitendo cha kumpa ugonjwa huo. Katika hali sasa kushangaza, ingawa ni kweli kwamba mume wangu alimwambukiza ugonjwa wa kisonono Kendrick kwa sababu ya kujihusisha na uhusiano wa kimapenzi ya jinsia moja na mwanaume, yani na wanaume wengi tu. Lakini mwisho wa siku Kendrick huyo huyo alimwomba msamaha na mapenzi yao yakaendelea kama kawaida. Hapa ilikuwa ni baada ya kwenda hospitalini yeye pamoja na mke wake, ambapo waliweza kupatiwa matibabu na kupona kabisa. Sasa nilivyoona hivyo niliumia sana msikilizaji. Hakuna kitu kibaya tena kinachoniuma kama kujua mume wako wa ndoa naye anaingiliwa kinyume na maumbile na wanaume wengine. Ai! Yaani sijui nikwambiaje. Unajua kuna maumivu ambayo mwanamke anaweza kuyavumilia, ni kawaida kabisa, yapo. Mfano, let's say mwanamke anaweza kuvumilia kitendo cha mwanaume kucheat. Hichi karibia nusu wanawake wote wanaweza kuvumilia na maisha yakafanyaje yakaendelea kama kawaida. Lakini kwa upande wangu ilikuwa ni tofauti. Mume wangu badala ya kunionyesha tabia hizo, yeye ndio kwanza alikuwa chakula cha wanaume wenzake. Yaani mume wangu mimi nilikuwa natarajia anisaliti kwa kwenda kulala na wanawake wengine, lakini yeye ndio mke wa mtu huko nje. Ai jamani, iliniuma. So baada ya kujua ukweli wote, siku moja bwana rafiki yangu Recho alipokuja kunitembelea nyumbani, ilibidi nimwambie. Nilipomueleza kile kilichokuwa kiendelea kwa mume wangu, kama kawaida yake, Recho alisikitika. Recho akasema ya kwamba yani Eliza, mimi nakuoneaga huruma sana sana. Yaani maisha ya ndoa yani unaoishi ndugu yangu, yaani unapitia kipindi kigumu mno. Nikamwambia Recho ya kwamba sina cha kufanya shoga yangu, yani hapa inabidi tu niendelee kuvumilia. Recho akasema uvumilie hivi, hivi utavumilia mpaka lini? Uvumilivu kuna muda unafika kikomo kwa mwanadamu. Nikamwambia Recho ya kwamba sasa unahisi nini mimi nitafanya sasa kama picha tayari amezihifadhi Google? Sina ujanja wote Recho. Nilimwambia hivyo, kisha ukimya wa muda ukatawala. Kiukweli nilikamatika. Hakukuwa kuna kitu nilichokuwa nikikihitaji katika maisha yangu kwa wakati huu kama uhuru wa nafsi. Yaani kuna muda nitamani kuielezea dunia maumivu ambayo nilikuwa nayapitia katika ndoa yangu, lakini nilishindwa kufanya hivyo. Baada ya ukimya wa sekunde kadhaa kupita, ndipo hapo sasa ambapo Recho akaibuka na wazo jipya. Lilikuwa ni wazo zuri tu ambalo nilipitisha moja kwa moja katika serikali ya ubongo wangu. Recho aliniambia kwamba Eliza, hivi kwa nini tusifanye kitu cha kumkomesha huyu mwanaume ili ajifunze, maana ni kama ni amenichafua sana. Recho alisema hivyo. Kiukweli bado mimi sikuweza amkufahamu mantiki yake ilikuwa ni nini. Ikabidi muuliza kwamba Recho, kitu gani hicho? Basi Recho akasema kwamba tutafute mwandishi wa habari amfuatilie, ikiwezekana atengeneze hata tukio tu la kumchafua. Nikamwambia Recho kwamba yani ni wazo zuri Recho, lakini mimi naona kama ni tukimtafuta huyo mwandishi wa habari, mimi nadhani tusimchafue. Recho akasema, hey, kwa nini sasa? Nikamwambia Recho kwamba hiyo itakuwa sio suluhisho. Nafikiri tufanye tu yani kama alivyonifanyia. Basi nilipomwambia hivyo nikamuona akitabasamu. Wazo hilo likamwingia akilini. Recho akasema kwamba yes, tufanye hivyo. Mimi nitakusaidia shoga yangu. Unajua ustahili kabisa kuishi maisha eh? Hata kama alikusaidia, wewe tayari ni msomi na una kazi yako nzuri. Nikamwambia Recho kwamba ni kweli, ila bado nina swali. Hivyo mwandishi wa habari tutampataje? Recho akasema, kwani kuna kwanza waandishi wa habari wapo wengi. Alafu kuna mwandishi mmoja hivi anaitwa Hamisi Ngau. Yule mwandishi wa gazeti moja hivi, nimesahau gazeti lake, lakini nitazungumza naye ili nijue anaweza vipi kutusaidia. Recho alivyosema hivyo, nikasema sawa, nitashukuru Recho kama jambo hilo litawezekana. Recho akasema usijali shoga yangu. Yaani kwanza mwandishi mimi namwamini sana. Kama ulikuwa humjui yeye, yeye aliwahi kuandika ile habari ya kigogo aliyefumaniwa guest na mwanafunzi. Nikasema kumbe ndio yeye. Recho akasema yeye ndio huyo, yuko vizuri sana kwenye habari za uchunguzi, yani za haya mambo ya kimbea mbea ambao watu wanafanya ambayo hawataki jamii ijue. Basi msikilizaji, baada ya mazungumzo hayo, kazi iliyobaki ilikuwa sasa ni kumtafuta mwandishi huyo wa habari. Kazi hiyo alifanya Recho mwenyewe, akahakikisha anamtafuta mpaka anampata na kuzungumza naye. Basi nikamuuliza kwamba amesemaje. Nilimuuliza siku moja aliponipigia simu na kuanza kuzungumza naye kuhusu mwandishi huyo wa habari. Recho akaniambia kwamba ameniambia anaweza kuifanya hiyo kazi lakini itabidi tumlipe.
Nikamuuliza Rachel kwamba ameomba bei gani? Rachel akasema milioni 5. Nikashtuka, milioni 5? Rachel akasema, Eliza, sasa hiyo ni hela gani sasa inayokufanya ni mpaka ushtuke kiasi hicho? Kumbuka hapa unapigania uhuru wa maisha yako. Rachel aliponiambia hivyo, alikuwa amezungumza ukweli mtupu. Katika kipindi hicho, msikilizaji, nilikuwa nikipigania uhuru wa maisha yangu. Kama nisingekubali kufanya kitendo hicho, basi ningeendelea kuishi maisha ya tabu mpaka pale siku za mwisho za uhai wangu zingefika. Sasa nikaambia Rachel kwamba hebu fanya hivi. Au Rachel akasema, wewe usitaki kuongea chochote. Wewe fanya hivi, mlipe hizo pesa akufanyie kazi. Nikasema sawa Rachel, nimekuelewa. Sasa msikilizaji, kwa kuwa nilidhamiria kweli kufanya kitendo hicho, kitu nilichokifanya nilikubali kumlipa mwandishi huyo kiasi cha pesa alichokihitaji, lakini kwa makubaliano kwamba nitamlipa pale siku atakapomaliza kufanya kazi yangu. Shida yangu kubwa ilikuwa ni kumkomesha mume wangu, kwa sababu mpaka kufikia hapo tayari alikwisha niona ni kama dhaifu mbele yake. Kama ni usingizi basi nilikuwa nimelala fofofo, yani niliona giza. So kazi ya kumfuatilia mume wangu ilianza mara moja. Nilimpa data zote mwandishi huyo, na kitu nilichokuwa nikikihitaji ni kuona siku moja namkomesha kabisa na kumpatia funzo asilotarajia. Ilikuwa ni mikakati ya siri sana. Mume wangu hakufahamu lolote lile. Aliendelea kufanya michezo yake kama kawaida, huku sasa akiamini ningeendelea kuwa mtumwa wake siku zote za maisha. Hapa ngoja nikwambie kitu. Mimi siasimulii haya kwamba nataka kushawishi wanaume mashoga waendelee na tabia zao. La hasha. Kwa sababu najua kuna watu hapa mtaanza kunilaumu, kwa nini unatoa hii simulizi? Unatoa ili uendelee kushawishi watu. Hapana, kwa nini mnaangaliaga vitu negative? Mimi hapa nakusimulia si kwamba nashawishi wanaume mashoga waendelee na tabia zao, hapana, isipokuwa nimeamua kukusimulia mkasa huu wa kweli uliowahi kunitokea katika maisha yangu. Lengo likiwa ni kukufundisha maisha na majuto ambayo mtu anaweza kukutana nayo. Kwa hiyo baada ya kupita siku tatu, yule mwandishi wa habari alikuja nyumbani kwangu. Akaniambia alimfuatilia mume wangu na kugundua kweli alikuwa akitembea na mume wa mtu. Katika mazungumzo yetu ndipo hapo sasa ambapo akaniambia kwamba kuna kitu fulani nilitakiwa kukifanya kwenye simu yake ili tujue mambo mengi aliyokuwa akiyafanya mbali na kumvizia kila siku. Yule mwandishi wa habari nikamuuliza kwamba kitu gani hicho? Mwandishi akaniambia kwamba inabidi tudukue mawasiliano yake ya WhatsApp. Nikamhoji kivipi? Na hapo ndipo huyo mwandishi wa habari akaanza kuniambia kuhusu WhatsApp, jinsi ambavyo inaweza kuunganishwa kwenye kompyuta na mtu ukaweza kuona kila kitu ambacho mtumiaji wa simu anachokifanya. Kwa wale wasiofahamu kuhusu hichi kitu ni kwamba yani hii ni programu ambayo inaweza kuhamisha mawasiliano yako ya WhatsApp kwenye simu na kwenda kwenye kompyuta. Yani kile kitu ambacho ungeweza kukifanya kwenye simu yako ulikuwa na uwezo wa kukifanya kwenye kompyuta yako kupitia kitu kinachoitwa WhatsApp Web. So aliponiambia hivyo nikamuelewa. Kwa maana hiyo nilitakiwa kuunganisha mawasiliano ya WhatsApp ya mume wangu kwenye kompyuta ili nione kila kitu alichokuwa kikifanya. Kila kitu ambacho nikakiona nilitakiwa kumtumia mwandishi huyo kwa ajili ya kuikamilisha kazi yake. Kwa hiyo nilimuelewa mwandishi. Sikutaka kupoteza muda hata kidogo, kwa kuwa sasa kila kitu nilifundishwa na kuelewa. Siku hiyo mume wangu aliporudi alionekana kuchoka sana. Kwa akili yangu haraka haraka nikagundua kuwa huko alikotoka hakukuwa na usalama. Alitoka kufanyeje? Kubanjuliwa, ndio maana kachoka. Hata hivyo kama ilivyokuwa kawaida yake alilala. Ndani ya usiku huo huo nikaamua kuchukua simu yake na kuunganisha mawasiliano yake kwenye kompyuta yangu. Hilo nilifanikiwa kwa 100%, na kuanzia siku hiyo nikawa sasa naweza kuona kila kitu alichokuwa akikifanya katika mtandao wa WhatsApp. Nakumbuka katika kipindi hicho mume wangu tayari alikuwa amenitafutia msichana wa kazi ambaye alijulikana kwa jina la Maria. Sababu kubwa kunitafutia msichana huyo ilikuwa ni kwa ajili ya kunisaidia kazi, hasa ukizingatia na hali yangu ya ujauzito niliyokuwa nayo katika kipindi hicho. Huyu Maria alikuwa ni msichana msikivu sana na ni mpole sana. Niliishi naye kama mdogo wangu wa damu. Nakumbuka alipenda sana kuniita dada. Kwa kipindi fulani ambacho niliishi naye tayari kuna vitu alianza kuvihisi havikuwa sawa ndani ya nyumba. Siku moja tulipokuwa sasa wawili mezani tukipata chakula cha mchana, ndipo hapo akaniuliza kwamba dada, upo sawa kweli? Nikamwambia ndio, nipo sawa mdogo wangu. Dada akasema, mbona kama unaonekana upo sawa lakini nini tatizo? Nikamwambia kwamba hapana, nipo sawa tu. Kwani wewe umeona nini mpaka umeniuliza hivyo?
Maria akasema, ni kama hauna furaha, yani upo tu kama kuna tatizo fulani hivi nakusumbua. Alinijibu hivyo, japokuwa nilikataa na kumwambia kwamba nilikuwa sawa, lakini huo ndio ulikuwa ni kweli. Maisha yangu yalijaa maumivu, mateso pamoja na siri ambayo ilikuwa ikinitesa kila siku ya uhai wangu. Hata kama ningeamua kumueleza ukweli Maria, hivi ningeanzia wapi? Yaani ningepata ujasiri gani wa kumwambia mume wangu eti kwamba sijui anafanya hiki na hiki na hiki? Yaani kaka yake anafanya hivi na hivi, kama anavyopenda kumuita kaka kaka, kwamba eti kaka yako alikuwa ni shoga. Na kingine, hata ujauzito uliokuwa nao haukuwa wa kwake, bali ulikuwa ni wa mwanaume mwingine ambaye nilikutanishwa naye kingono. Hii kwangu ilikuwa ni zaidi ya fedheha. So nilibaki na siri hiyo moyoni mwangu. Mimi sikutaka kumwambia Maria kitu chochote. Niliendelea kufuatilia mawasiliano ya mume wangu kwa njia ya WhatsApp web bila yeye kujua lolote. Kila message aliyokuwa akichati na Kendrick niliscreenshot na kumtumia Hamisi, yule mwandishi wa habari yule. Katika kipindi hicho hakukuwa kuna kitu ambacho nilitaka kukiona kama kuona nikimkomesha mume wangu. Alinifanyia ukatili mkubwa sana. Nilipanga kumlipa ubaya kutokana na ukatili huo. So nilipokuwa nikiuangalia ujauzito wangu, kiukweli nilizidi kuumia. Kuna muda nilijiuliza swali moja. Hivi kama ningefanikiwa kujifungua salama, mtoto ningemuita jina gani? Sikupata majibu. Sijui ni nini kilitokea, lakini nilishangaa katika kipindi hicho nikipata nguvu na kutamani kulipiza ubaya. Basi bwana, siku moja baada ya kufuatilia mawasiliano ya simu, ndipo hapo ambapo nilijua kwamba siku inayofuatia mume wangu alikuwa akienda kukutana na mwanaume huyo kwenye hoteli moja vya kifahari. Nisingependa kuitaja jina hoteli hiyo kwa sababu za kibiashara, msikilizaji. Kama kawaida niliscreenshot kisha nikamtumia Hamisi. Baada ya kuziona, Hamisi akanipigia simu. Nikamuuliza kwamba umeziona hizo chatting? Hamisi akasema ndio nimeziona. Nikamuuliza Hamisi, kwa hiyo vipi tunafanyaje? Hamisi akasema hapa inabidi tupange shambulizi la fumanizi. Nikamwambia shambulizi la fumanizi? Akasema yani muda waliopanga kukutana katika hoteli hiyo itabidi mimi niende, nitahakikisha na wapiga picha chafu. Nikamuuliza ya kwamba je, utaweza? Akasema wewe niamini bwana, mimi sijawahi kufeli kwenye kazi yangu. Nikasema sawa. Basi siku hiyo mimi nilikuwa nina matumaini makubwa sana. Niliamini ile siku ambayo nilisubiri kwa hamu, siku ya kulipiza ubaya kwa mwanaume aliyenifanyia ukatili, ilikuwa imewadia. Msikilizaji, ukumbuke kuwa katika kipindi hicho mume wangu hakufahamu kama nilikuwa nikimfuatilia. Naweza kusema akilini mwake aliamini bado nilikuwa muoga wa kuchukua maamuzi magumu kutokana na picha na video zangu chafu ambazo alinirekodi. Mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Yaani katika kipindi hicho nilibadilika. Mimi nilichokuwa nikikitaji ni kuona nimefanikiwa kumpa funzo, kwani alininyima uhuru wa kutosha huyu mbwa. Siku sasa iliyofuatia asubuhi, ilikuwa ni by saa 4 hivi, mume wangu aliondoka nyumbani. Niliamini fika kuwa muda huu ndio alikuwa akienda kukutana na Kendrick hotelini. Niliwasiliana na Hamisi. Hamisi akaniambia kwamba naye alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kwenda hotelini huko. Na Hamisi akaniambia kwamba usijali dada, yani kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga. Nikasema sawa. Basi mimi nikakata simu na kusubiri majibu. Msikilizaji, labda niseme kuwa mimi sikufahamu kitu chochote kilichoendelea mpaka pale majira ya mchana ambapo nilitumia ujumbe mfupi kwenye simu yangu na mtu nisiyemfahamu. Ujumbe huo ulisomeka hivi: nenda kauchukue mwili wa shoga hotelini kwa sababu amefariki. Niliposoma ujumbe huo nilishtuka sana. Yaani kwamba nenda kauchukue mwili wa, tena alisema mwili wa shoga yako hotelini kwa sababu amefariki. Sikujua mtu huyu ni nani ambaye ameandika kwamba nenda kauchukue mwili wa shoga yako hotelini amefariki, na kwa nini aliamua kunitumia ujumbe huo. So nilichokifanya nikampigia simu. Kitu cha ajabu, namba hiyo ilikuwa haipatikani. Nikazidi kuwa kwenye wakati mgumu sana kwa sintofahamu. Baada ya kuwaza na kuwazua, ndipo hapo ambapo nikaamua kumtafuta Hamisi, maana ujumbe niliotumiwa ulinitisha mno. Nilipompigia simu Hamisi, na simu yake ikawa haipatikani. Nikazidi kuchanganyikiwa. Nikajiuliza sasa atakuwa ni nani mwenye namba hii? Hali yangu ilikuwa ni mbaya sana msikilizaji. Kwa dakika chache nilizotoka kupokea ujumbe huo, nilikwisha badilika kutokana na hofu iliyokuwa imeingia moyoni. Kwa hiyo Maria ndiye aliyekuwa ni kama mtu wa kwanza kuniona. Kwanza alinishangaa sana, ikabidi niuliza kwamba dada, una tatizo gani? Swali hilo ndio ambalo lilinishtua kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Nikasema kwamba unasemaje? Maria akasema kuna nini dada? Nikasema hakuna tatizo.
Nenda kaendelea na kazi zako. Bado mimi sikufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea msikilizaji. Nilikuwa dilema. So baada ya kupita masaa kadhaa, ndipo hapo sasa nilipopigiwa simu na mtu mmoja hivi ambaye alijitambulisha kwamba ni polisi. Bila kupepesa macho, polisi huyo akaniweka wazi kwamba mume wangu aliuawa. Sasa mimi nikauliza kivipi? Polisi akasema ya kwamba ila tunamshikilia kijana mmoja ambaye anasadikika kuwa anahusika na mauaji hayo. Polisi aliniambia hivyo, kisha akanitaka niende kituoni hapo kwa maelezo zaidi. Nilipoambiwa hivyo nilihisi uchungu wa ghafla. Katika hali ya kushangaza, damu zikaanza kunitoka sehemu za siri. Nikapiga kelele za kuomba msaada. Ingawa Maria alifika na kunikuta nikipiga kelele hizo, lakini kwa wakati huo hakujua ni msaada gani ambao alitakiwa kunipatia. Damu ziliendelea kunitoka mfululizo. Maumivu yalikuwa ni makali sana sehemu ya tumbo. Baada ya kupita dakika kadhaa, nilikumbwa na usingizi mzito. I say, sikujua kitu chochote kilichoendelea baada ya hapo. Nilipata fahamu na kujikuta nipo hospitalini. Nilikuwa nimetundikiwa drip. Nilipofumbua macho yangu na kuangaza huku na kule, nilishangaa kumuona mama yangu. Mama alikuwa akitokwa na machozi. Nikamuuliza, mama, kuna nini, mbona lia? Swali hili liliashiria kwamba nilipoteza kumbukumbu. Sikujua ni kitu gani kilinikumba mpaka nikaletwa hospitalini hapo. Nilipojiangalia vizuri ndipo hapo nikashangaa, what? Mbona sina ujauzito? Nikamuuliza kwamba mama, yani kwani kuna nini mama, mbona sielewi? Basi taratibu kumbukumbu zangu zikaanza kurejea. Nikakumbuka tukio zima la siku ambayo nilipigiwa simu na kujulishwa kwamba mume wangu aliuawa. Asinilia sana. Ingawa nilipanga kumfanyia ubaya utakaompatia funzo, lakini kifo chake ni kama vile kilikwenda kunitonesha kidonda. Sasa kutokana na hali ya mshtuko iliyonikumba ilisababisha ujauzito niliokuwa nao ukaharibika. Hivyo ulitolewa pamoja na kusafishwa kizazi. Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini hapo, nilishiriki katika mazishi ya mume wangu Joshua, ambaye kifo chake kiliwafumbua masikio watu wengi sana ambao walikuwa hawajui tabia yake. Kwa upande wa wazazi wangu hawakutaka kuamini hata kidogo taarifa hizo ambazo zilitangazwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Na hapa ngoja nikwambie kitu msikilizaji, kifo cha mume wangu kilipangwa. Hakikutokea hivi hivi bure. Yule mume wa mtu ambaye alikuwa akitembea naye, yani Kendrick, mke wake sasa alianza kuhisi mabadiliko makubwa sana. Akihisi kwamba mume wake kuna mpuuzi mmoja anatoka na mume wake. Mapenzi ya ndoa yake alififia. Kwa hiyo hakujua sababu ilikuwa ni nini. Ndipo hapo ambapo sasa akaamua kufanya uchunguzi wake wa kimya kimya kama niliofanya mimi. Mwisho wa siku ndipo aligundua kuwa mume wake alikuwa akitembea na mume wangu. Yaani wanafanya mambo ushoga. Sasa jambo hilo lilimuumiza sana mke wa Kendrick, aliumia sana. Ilimnyima furaha na kumfanya aishi maisha magumu yenye maumivu ya mapenzi asiyotarajia. So alipokuwa akimwangalia mume wake, hakujua ni kitu gani ambacho alitakiwa kumfanyia. Yaani hakujua ni kitu gani alikikosa kutoka kwake mpaka akaamua kutoka na mwanaume mwenzie. Kama ni mapenzi alimpatia. Kama ni kubinuliwa alibinuliwa vile ambavyo alipewa maelekezo. Kama ni kupika alipika. Kama ni kufanya kazi zote kama mke alifanya. Sasa wapi palipokuwa na gap mpaka akaamua mume wake akaamua kutoka na mwanaume mwingine? Sasa kwa nini hakuridhika mpaka akaamua kuwa na mchepuko ambaye tena ni shoga? So jambo hilo lilimuumiza sana moyo wake. Baada ya kupita kipindi fulani ambapo sasa hapo akaamua sasa ni kufuatilia mawasiliano ya WhatsApp baina ya mume wake na mume wangu. Kwa hiyo akafanikiwa kujua mambo mengi sana mpaka ile siku ambayo walipanga kukutana hotelini. Sasa mke wa Kendrick, kutokana na hasira alizokuwa nazo pamoja na kisasi cha mapenzi, aliamua kutafuta wanaume ambao yani aliwalipa pesa. Akawatume, aliwatuma akafanye mauaji. Ile siku ambayo Hamisi alienda kwa lengo la kuwapiga picha, ndipo huko sasa alikamatwa na jeshi la polisi kutokana na vifaa alivyokuwa navyo ni kama kamera na kadhalika. Wakaamini atakuwa anahusika moja kwa moja na tukio la mauaji hayo. Kwa hiyo akakamatwa na kuwekwa sero mpaka pale ambapo jeshi la polisi lingefanya upelelezi wake na kuthibitisha kwamba hakuwa muuaji kama alivyokuwa akisema. Na kuhusu ule ujumbe niliotumiwa na mtu nisiyemfahamu aliyeniambia kwamba niende hotelini kuchukua mwili wa mume wangu, mtu huyo alikuwa ni mke wa Kendrick. Siku hiyo ya mazishi, japokuwa nilikuwa katika majonzi, lakini kila mtu alinionea huruma.
Wapo baadhi ya watu ambao walikuja na kunipongeza kwa uvumilivu mkubwa ambao niliuonyesha katika ndoa yangu. Kwa hiyo mwezi mmoja baadaye, baada ya kuwasimulia wazazi wangu mateso na maumivu ambayo nilikuwa ninapitia kwenye ndoa yangu, walinihurumia sana. Baba akasema ya kwamba pole sana mwanangu, yani tusamee sana, hatukujua kama unateseka kiasi hiki. Baba alisema hivyo. Of course alionyesha huruma sana ya waziwazi. Mamangu hakuzungumza kitu chochote kile. Alibaki kimya huku machozi ya uchungu akimtoka. Kwa mambo yote hayo ambayo nilipitia katika maisha yangu, naweza nikasema kwamba alisababishwa na umaskini, msikilizaji. Laiti kama wazazi wangu wangekuwa na hali nzuri ya kimaisha, mimi sidhani kama leo hii eti ningepitia kipindi kigumu kama ninachokipitia, yaani kama nilichokipitia. Nilijifunza somo kubwa sana. Kwa upande wa jeshi la polisi, baada ya kufanya upelelezi wao na kufanikiwa kujua ukweli, hatimaye walifanikiwa kumkamata mke wa Kendrick na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Yule mwandishi wa habari, yani Hamisi, yeye aliachiwa huru baada ya upelelezi huo kukamilika, kwani alionekana hana hatia. So kuanzia siku hiyo maisha yangu yalibadilika. Niliendelea kufanya kazi yangu huku sasa moyoni mwangu nikiwa nawaogopa sana wanaume. Japokuwa katika kipindi hicho kuna baadhi ya wanaume ambao walijitokeza kwa lengo la kunioa, lakini no, nilisema yani niliwatolea nje. Sijui nini tu kilitokea. Ila mwisho wa siku nijikuta nikinasa kwenye dimbwi la mapenzi na mwanaume mmoja hivi. Huyu jamaa alikuwa anajulikana kwa jina la Daniel. Huyu bwana alikuwa akifanya kazi TRA. Baada ya kufuata taratibu zote, mwisho wa siku alinioa. Sasa mwaka huu ninapokusimulia mkasa huu, ndoa yangu ni kama imetimiza miaka 2. Kwa hiyo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu amenijalia nimefanikiwa kupata mtoto mmoja tena wa kike ambaye nimemuita jina la Malaika. Nampenda sana mwanangu. Hakika huyu ni malaika kwa sababu amekuja kunifuta machozi yangu. Na mpaka hapa nimefikia mwisho, msikilizaji. Kwa yote ambayo utakuwa umesikia tangu sehemu ya kwanza mpaka tumefika sehemu hii ya mwisho, kama kuna chochote basi ningependa kuona kwenye comment. Ila tu je, kama ungekuwa ni wewe na ukawa umejua hili lote lililomtokea Eliza, wewe ungefanya nini? Mwisho wa siku hatima tu ndio imeamua. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi, mtayarishaji wa hii simulizi ni Juma Hiza. God be with you till we meet again. Bye bye.